Huyo wa Ujerumani mwenye anaitwa Sharon. Ni ati anamezanga dawa mbele ya kamera hata watu wakiona.
Sharon ni nani?
Na wakati alikuwa anatombesha MC Chris, alimwambia faa kondom, yeye akasema sijai mi tombesha mwanamke na kondom, mi nakulanga nyama kwa nyama.
Mama kuku, mama kuku, mama kuku.
Si mimi nasema
Ulisikia wakitaja majina?
Walitaja majina, si mimi niko na recordings.
Iko wapi? Niende nipleshe maiwa kuku.
Hebu watuonyeshe hiyo recording tuone kama ako na evidence.
Ingia kwa holi yangu hizo ma recordings siko.
Mungu
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ama ana mimba, twende nalo. Cindy ana mimba, mweke emoji za green, that is my emoji. Hana, mweke yellow. Twende nalo before to play hii audio. I don't blame Cindy at all. I don't ako mboka. We Viki ako mboka, ulisaidia King Masa kupanua hiyo mguu apeane mimba. Guoka guoka Olundi. Nyinyi ndio mmejaa kwa DM ya King Masa, mnataka kunyonga naye guogni. Tuendelee na hiyo emoji tukitap tap. Huu ni nani? Hello.
Hello, hi.
Hi.
How are you?
I'm good.
Where are you from?
Oh, I'm from Uganda and Kenya. I'm a half Kenyan and Uganda.
Me, I from Midinyano country.
Midinyano.
Yeah, I from Midinyano country.
Hiyo ndio which country is that? Midinyano, guys. Midinyano ndio wapi tena?
It's Kaguruka Mwana country and Kasongo country.
Kasongo, Kasongo huyu Ruto.
In Midinyano country. I from Midinyano country. I don't understand you. What are you talking?
It's not a country. He's from Tanzania.
I from Midinyano country and I from Kaguruka Mwana country.
My people.
You know?
Mama nze bannange unwani.
Mama nze banange you wani. I from Uganda.
Okay, nice to see you.
I from Kenya. I from Kenya.
Oh, Kenya, okay.
I from Tanzania. I from Tanzania.
Kenya, Tanzania, where?
I from South Africa. Nyapila wena. Saibona.
Okay, how are you?
Chill, I from South Sudan.
Okay.
Chill, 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 chill. I from Midinyano country and I from Kasongo country and I from Michapuano and Midinyano.
Nana, don't punish you. I don't like this joke. Mimi nimeamka niko na shida zangu na sengenya watu. Mimi napenda ombea. Mimi nafikiria nimepata mtu anakuja kunisaidia kusengenya. Hii yote midinyano mimi mwenyewe sijui kizungu, ananipisha pisha na kizungu. We sinzingue.
Why? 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 Tell me why?
Nimetoka kwa street, street imekuwa chafu, sijapata mzee mwenye naweza kusimamisha makende yake na kaa awful. Mimi na shida zangu, nimekuja hapa na kelele wewe, mimi sijui midinyano midanyo. English is problem to me. I don't understand.
Where are you from?
I say I'm from Uganda and Kenya.
Why you don't understand English? People from Kenya understanding English, Uganda understanding. Why you say, oh,
So for you, hiyo kizungu yako unaongea, you think at also you are talking good English. Guoka guoka.
yeah, I'm from United States of Midinyano.
If I give you hot slap, bro.
Okay, stop.
If I give you hot slap.
Okay, I from Uganda. I from Uganda. Yabanange.
Aha, you are from Uganda. Aha, now tell me. Because I was in Lugambo, nilikuwa kwa vitina huko nasengenya watu. Sasa
Yabanange.
mimi nimechoka.
Yabanange. Yo barikose.
Okay, ngoja kwanza. Wait, wait. Mimi napendaga mohahe, napenda kusengenya watu. Sasa I respect mtu akinitumia request nachukua juu nataka nijue amesema. Unajua heshima si utumwa, unaona eh?
You understand Swahili. Unaona venye umeteka hiyo masikio yako kubwa kama sungura unasikia. But pale ulikuwa unasema mijiganyo sijui wapi wapi. Sasa hivi unanisikia mpaka unasikiza.
I don't understand you.
Yes.
I'm listening you. People talk for I don't understand you. Why? What happened about one black
Huyu nitamroga huyu, mimi nitamroga. Unajua mganga alikuwa ameniambia kuna mwenye atakuja nitumie request, inaweza kuwa ni wewe. Mimi nitakuroga, vitu vinaenda vibaya kwa familia yangu, wewe mimi nitakuroga nitumie wewe.
guys? Why? Why? I don't understand you. Speak English, please.
Gigi huyu ni Mtanzania. Na hii kichwa yake kama kona ya mochari. I will slap you.
English, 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 please.
Mguu kama mwiko.
English, please. English, English,
Anajua Kiswahili. He's from Tanzania.
English, English, please. English, English. I don't understand you. Why?
Ndakuwekelea ngumi ya mgongo wewe.
Where are you from? Where are you from?
Where are you from? Where am I from? I'm from the heart that you don't know.
Okay, Hatia, you don't know.
Sasa ati unajua Kizungu.
Oh my God, why is this? Guys, you ignore me.
Oh my God, oh my God, oh my God.
You ignore me. You ignore me. You ignore me. Why?
Okay. So, niambie tumekuja tufanye nini? What do you want? Tell me now.
I want to kudinya you.
Kunidinya. Aya, ukitaka kunidinya mimi naanzia kwanza babako ndio kuja unidinye. Mimi chizi. Mimi nakwambia sasa mimi na ma stress, nimetoka kwa street huko mambo zimekataa. Mimi nakuja hapa nataka vitino, unaambia unataka kunidinya. Mdinya nyo skamo.
I want to kudinya you because you are so beautiful.
Okay baba, mimi na okay, sawa, sawa nitakupea mdinya no, lakini naomba nitembeze mkundu mafia sigandia hapa. Acha nitembeze, wacha nishukishe matako yangu mafia sigandia hapa. Mimi naenda, watu wangu wanangojea vitina, naomba niondoke. Mimi nimechoka.
Ayo, huyu dada.
Mimi na vitu inanichanganya.
Eti kweli.
Mimi na kutembeza mkundu wangu mafia sigandia hapa. Watu wangu wananingoja. Unacheka nini nikaa unalia?
Unatoka Kenya side gani?
Okay, Nairobi.
Nairobi, we ni mkabila gani bana? We ni Mkamba ama?
Hapana, Mkikuyu, Mganda.
Ah, we ni Mkikuyu Mganda. Nasikianga Uganda bana wako na maji mingi sana. Sasa unipe hiyo chumvi.
Private jet expensive, private school expensive. For here now you want free. We kipochi manyoko kuangalianga watu wengine kama hawa. Tulia wewe.
Eh?
Hey. Water. Do you have what money to buy it? Koma wewe, koma. Twende kwa vitina yetu. Bye bye.
Hebu simama, simama tukuone kama uko fiti bana. Unajua unaweza unaongea hapa na uko fiti.
Wacha nisimame. Kitu ya kwanza before nisimame, wacha nikupe masifa zangu. Nakalia mgongo, niko na matako ndogo kama kifuniko ya maji. Mimi mwenyewe miguu zangu zinakaa kama miwa, miguu ziko left, hazieleweki. Sura yenyewe ni filter. Nasimama nikianzia wapi? Shoga yangu hata mimi.
Asimama tu bana. Hata usiogope, si unajiamini.
Sijiamini, maana kila mahali ukienda kwa video yangu utapata siposti miguu zote. Vidole zenyewe nilikata Zimbabwe. Mimi na vidole tatu wananiita one leg, nasimama nikienda wapi?
One lege.
One leg, si nilikata vidole za miguu.
Sasa sikiza, sikiza. Sasa hii unataka nani tumuongee tumsengenye? Kuna kitu gani ime happen huko?
Wewe unajua nani hapo nini? Hapo TikTok hapo mimi nasengenya watu wengine hapo na siwataji majina. Gigi, we watu wangu wanasema wacha tuende tuwape vitina hapa na evidence. Si unajua kuna mtoto nilimuiba babake ananitapia tapianga hapa. Sasa namwambia venye nilichukua babake, mamake alie. Wacha niende nikamalizane, tutakutana baadaye. Wacha nikufollow.
Ah, tutakutana baadaye.
Haya.
Okay. Ah, uko fiti.
Ah, sawa mala mwenzangu, shetani mwenzangu, tuonane baadaye.
Haya, baadaye.
Haya, sawa shetani mwenzangu, haya.
Haya.
Haya. Guys, wacheni sasa niwaambie. Watu mbona wamenifollow follow hivi? 39 people wamenifollow. Haya guys, tunaendelea, tunarudi pale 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 pale. Haya guys, sikizeni sasa. Wenye wako kwa guest, subiri kwanza kidogo niongee. Sitaki kuongea hapa mambo mingi. Naenda kuwaplayisha na hiyo audio alafu msikie. Sasa sikizeni kenye Evans alikuwa anamwambia Cindy.
Angesema stop, nimepata content.
Ni pesa.
Okay, usinitumie hata sense.
Up me TikTok depression, okay.
I curse you, you will never drive your own car.
Unaweza kulala ndani ya Vitz.
Usinitumie.
Can I do a sex? Can you just use common sense?
Guy, Mama Kuku si ndio ilikuwa nimpandishe Mama Kuku.
You will never have your own car until you are dead.
Sikia hizo.
Ndio huyu nimepanda.
Sikiza. Aya, sikiza.
Tisha condom.
Oriena yaya.
I can't.
Ndimulamu avoolaho tumekuja vitina, nasikia kuna simba za ukimwi, za nini, za kulambana vinembe. Wacha sasa play hiyo kwanza ndio tuende nalo. Uko sawa?
Hiyo pia mi nataka upleishe. Aya, ngoja. Hii niko kwako, nasikia kwako.
Ingekuwa ya kahaya unge nini? Usinitumie hata bob. Kikiura na kata siling. Nitatengeneza na pesa yangu.
Curse, kumaanisha wewe ndio si mwerevu. There is this part in the Bible
Guys, tap tap.
that the Bible says, wacha kuniambia na ni curse.
Mama Kuku, unaonaje hii story? Evans anaenda anachukua gari, Cindy akicomplain kuhusu gari yake, Evans anaongea hii, wanaongea hii. Inamaanisha Evans anafaa anunue gari yake.
Evans alisema ako na magari za kahaya na zilikuwa zimetoka zote, akaenda kuomba dadake. Si manduku huwa wanatuomba vitu. Kikidolo wacha kufunika huyu Cindy. Cindy tumemuona vitu zenye anafanya kwa hizi mitandao. Amefanya vitu mingi na Evans amekuwa akimtetea kila mahali. Hakuna kitu yenye Cindy amekombana na mtu Evans akakuja kuingilia katikati yako. Unaweza pata ule ndugu yako mmoja mwenye anakupendanga na kila mtu hufanya makosa. Ndugu yake alimutumia message, sijui kama umeona hiyo message, akasema dadangu, acha tuongee inbox usinianike.
Kwa wapi?
Nilikuwa na hiyo message, akamtumia message, tafadhali wacha tuongee inbox tumalizaniene huku. Lakini Cindy naye ni nani? Alifanya ndugu yake kuwa content. Yeye kila kitu ni content. So shida yenye iko hapa ni nini? Kikiwa huko na mabrothers wako, kuna wadogo na kuna wakubwa na kuna vile mnapeanana heshima. Kitu yenye Cindy alifanya makosa, huwezi ukakuja ukasema mtu mwenye amezaliwa na babako useme huyu si ndugu yangu, alafu tena wenye anatoka kwa tumbo yako na mamako nasema huyu ndio ndugu yangu. She went too far. Hatufanyi vitu kama hizo. Kama babaka alizaa mtoto mwingine, hata kama ni wa huko nje, huyo ni ndugu yako, huwa hatupakui. Lakini Cindy tuliona akipakua na yeye ndiye mamake ndiye mdogo. Sijui mama ya Evans ni mkubwa, kuna mabibi watatu kwa hiyo boma, mpaka kuna last wife. Hatupakuani watoto sisi wenyewe kwa wenyewe. Hata unaweza pata ndugu step brother yako mnapendana kushinda mwenye ametoka kwa tumbo moja. So mimi kwa hizi sitatetea Cindy, sitamtetea hata.
Mama Kuku, Cindy alipressure voice note akiambia Evans nitumie 500 niende nioshe gari, na ile vitu zenye niliona huko zilikuwa hata zinataka kunitoa roho. Una understand? Cindy pia aliplaysha part yake. If you listen to both sides.
Niko hivi live, wacha nikwambie Kiki.
Yeah.
Anaitisha 15,000 achaenda kwa karacha, watafanyia gari wakasema hii gari imeharibika inahitaji 15,000.
Hapo ni venye walikuwa wameanza
15,000 ni yenye aliamka tu na anafikiria. Si unaenda kwa karacha useme gari iliharibika. Ni hivi na hivi na wanasema hivi.
hapo walikuwa Mama Kuku hapo kama bado hajamuitisha 15,000, kama bado hajagombana, akamtumia voice note akamwambia naomba unipe shilingi 500 niende nioshe gari, na hata kenye niliona kwa gari ilikuwa inaenda kunitoa roho. Eh? Cindy alimwambia before aanze kugombana. Sikudanganya.
Cindy anapata pesa mingi kwa hizi mitandao, watu wanamsaidia. Ndugu yako peke yake kukula 500 ama kuosha gari na 500, alafu next time akikuja nimwambie gari yangu iko busy, kuna shida gani? Hizi vitu hata hii gari anapewa na watu hapa. Kwani Cindy ni mtu mwenye anapokea na hawezi pea mtu?
Guys, tap tap.
Juu acha nikwambie kila kitu yenye Cindy yako nayo ni yenye amepewa kwa hizi mitandao. Pesa zenye alifanyia kazi hapa ya kunyonga ya mia mia alijengea mamake nyumba. Kusaidia tu ndugu yake peke yake, kwa nini anasikia uchungu hivyo?
Wewe nyonga nyonga we kangali.
Pesa yake yenye alifanya kazi ya kunyonga na macucumber, hiyo tunaelewa, alichengea mamake. The rest ni ya kupewa. Kumbe mtu mwenye anapewa kusaidia mwingine anaona mauchungu kabisa.
Okay, so tukwenge tunanunua vitu watu wakikuja wanachezea tukisema ati ni ndugu zetu.
Yeye hajanunua vitu, watu wa TikTok ndio wamenunua hiyo gari.
Si ndio hivyo tunasema?
Hiyo gari ni ya watu wa TikTok, na nasikia pia alilamba kinembe, nasikia pia huko ukimwi iko.
Eh.
Sasa sijui tunangojea akienda kupima ya mimba ndio tujue.
Nasikia
Si walisema pia huko kuna ukimwi.
Alilamba kinembe ya nani na wewe mama kuku wewe usinilete chai nyingine. Hebu anze hiyo chai hiyo ati nani alilamba kinembe?
Si tunasikia huyu mwanamke mwenye alikuwa Lioness alikuwa alilamba wanawake wanne na hao wanawake wanne walipewa ukimwi wote. Alafu Lioness huyu mtiseti ama gifters wenye wanakuja Kenya, kumbe wana kikufti wakikuja Kenya wanakutomba, wakitoka huko tunasikia mmoja alienda akatombesha MC Chris na alikuwa anataka kutombesha Papa D.
Lion.
Na sijui kama Papa T ilitoboa pia, ilishindikana ama haikushindikana. Huyo wa Ujerumani mwenye anaitwa Sharon. Ni ati anamezanga dawa mbele ya kamera hata watu wakiona.
Sharon ni nani?
Na wakati alikuwa anatombesha MC Chris, alimwambia faa kondom, yeye akasema sijai mi tombesha mwanamke na kondom, mi nakulanga nyama kwa nyama.
Mama kuku. Mama kuku.
Si mimi nasema
Mama kuku. Ulisikia wakitaja majina?
walitaja majina, si mimi niko na recordings.
Iko wapi niende nipleshe maiwa kuku eh?
Hebu watuonyeshe hiyo recording tuone kama ako na evidence.
Ingia kwa hall yangu hizo ma recordings siko.
Ee Mungu wangu gigi we.
Hiyo endo angalia recordings ya NJB anaongea kwa hall yangu, nimepost tu sijui saa hizi ama jioni jana. Akasema yeye haezi tombesha mwanamke na nini?
Naenda ngoja.
Haezi tombesha na kondom, yeye anatombeshanga nyama kwa nyama na akaingiza mbora ikapotelea ndani.
Mama kuku, naenda kwa platform yako before uongee. Wacha nitafute kwa gani?
Mi nikiongea kitu na kuambianga na kuanga na evidence kwa mkono.
Mama kuku, kwa hii akaunti yako ama ingine gani nitume?
Kwa hiyo akaunti yangu ya kawaida tu, kwa akaunti yangu ya kawaida main yenye umekuwa ukicheza hiyo video ya kina Cindy, angalia mahali penye JB amekaa.
Guys, tap tap and share the Mama ni shetani. Haya guys, naomba mnichapie mshare the live. Kama mjanifollow mnifollow, kama mja like video zangu mlike video zangu. Nilikuwa hapo. Sandy amesema alikuwa hapo. Naomba mnifollow. Mama kuku, wewe hutaniletea shida na ushuki hapa. We. Haya. JB ako wapi? JB amekaa kando na Diana Rose.
Sijui kama hiyo sio ya saa hizi, ya jana jioni hivi. Angalia yako ingine. Hiyo sasa hii walikuwa wanasengenya watu watachipata watoto wao wanatombanisha wakina wamesalishwa na Peter Kioi na MC Chris na nini na Captain Samiri eh. Alafu utafanyaje kama mama?
Guys, tap tap. Up, niwache hiyo story, niwache hiyo story vizuri. Okay, hakuna shida. Mtoto nimemdrop ndakuleta juu. Huyu mama kuku na kwa shida.
Leta watu tusaidane kuleta hiyo story. Hey, leta. Wametaja majina mpaka wametaja watu kama TK, sijui wametaja nani.
Wala
Walikuwa wanataka kuambukiza mpaka Sandra pia ukimwi, wakamnywesha mapombe wa Mlambe, lakini yeye naye akakuwa Mungu akamuokoa.
Mama Kuku wewe nawe Mama Kuku si Sharon wowote. Hii story wa juzi mlevi hapa. Na mkushikanisha. Mnajua nani mwenye anasambaza hiyo ukimwi Kenya? Ndiye mwenye ngwe nitapatika Yehova wangu. Ndio huyo imeandikwa. Ndio hiyo hapo chini. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Kwanza nione wewe nao chai ndio hiyo inaanza.
Huyo dem alikuwa anaishi Mannheim. Ati?
Jina yake ya TikTok ni nani?
Ndio mmeshaandikiwa. Eh? Ndio hiyo nimeandikiwa hapo.
Anaitwa Shiro.
Wewe si yule dem mwenye alitembeanga na Geoffrey, si alikuwa anaishi Mannheim wewe.
Mbona hivi vitu ni serious.
Na hiyo ugonjwa alitoa kwa Amerika. Ako nayo karibu. Si kuna wakati wewe aliambukiza Mkenya mwingine, Mkenya alikuwa anataka kumuua. Huyo Mkenya akadipotiwa Kenya.
Anaitwa Shiro nani?
Anatembea na Geoffrey. Mimi nimeenda.
Anamezanga dawa ati mbele ya watu na akikuja Kenya anataka atombishe hao matiktoka wakubwa.
Msinilete shauri yako. Sio ndio mwenye alipelekea MC Chris viatu wewe. Kumbukeni hiyo story vizuri.
Hizo viatu ndio zilifanya akamdinya bila CD. Na alimwambia faa CD mimi si sawa.
Huyo dem alikuwa anaishi Mannheim.
Yeye akasema mimi nitakudinya tu hivyo hivyo, sitaki CD.
Mimi namjua hivi kabisa. Namjua hivi. Hiyo story ile hata hakuna mtu mwenye Mannheim hajui. We, hebu nijitoe nikiendanga. Wewe.
Kai. Haya.
Ati anaitwa Shiro wa something.
Haya.
Anakuanga na Geoffrey marafiki.
Kai huyu.
Unaona anakohoa.
We mama kuku wewe. Ulimpima au umesikia tu mambo ya mtandao?
Si hata si tunapimanga na macho. Wewe ukienda tu una mwanaume nje alafu unaangalia amekauka midomo, macho imeingia ndani, anaongea achelewi, ngozi imekuwa nyeusi, si unajua tu ni mgonjwa.
Mama kuku.
Saa zingine hata mimba tunapimanga na macho na zinakuanga mimba.
Maria kuku. Mama kuku wewe.
Kuna vitu tunapima na macho na tunajua tu hii ni ukimwi type.
Endelea. Mama kuku. Haya.
Sasa kama mtu kama nini, kama huyu mwenye anajiitanga nini, mwenye alirudianga kwa message yake, si ukiangalia tu unajuanga huyu mtu ni mgonjwa. Hata ukiangalia watu kama Kitaika, si unajua tu. Hata wakina Big Daddy.
Mama kuku, si vizuri kupima watu na mdomo. Wewe toa tu chai lakini hauyuko sure.
Tunapimanga na macho, si na mdomo. Macho yetu ndiye naona maajabu.
Sasa mama kuku, ulijuaje huyu ndiye alipelekea MC Chris viatu?
Wewe si hivi vitu zilikuanga live, wewe enda kwa oli yangu umepata hiyo video.
Asi mmenituma nikatafuta jina, sasa ndio nataka niende kwa nini?
Ah, wewe ungeenda kwa oli ucheze uone kama huyu anamezanga dawa, hata akikuja kukutembelea anakuja na dawa zake anaweka kwa meza hapo.
Aya, kizuri kenye mimi najua what
Lakini kuna kwanga na bahati kama anameza dawa vizuri, hata akilala na mtu ovyo ovyo haezi munini, haezi muambukisha.
Gigi, Gigi,
Kama anameza dawa vizuri, vile Big Daddy anamezanga vizuri, unaona aambukishi mabibi zake.
yes. Lakini huyu mama huyu
before
Tuko saizi kwa darasa ya kufundishana maneno ya ukimwi.
Gigi, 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 ngoja kwanza nikwambie before ni
network yangu ama ni yenyu?
Ah, tuko tu sawa ya watu, hii maneno ya ukimwi wamekuja kuripo, wameleta virusi hapa ndiye inasumbua platform.
Kama network yako ni mbaya.
Huyo Shiro wenye wanaisema mwenyewe tunakujua kitambo.
Eh? Ati?
Mama Kuku we ni mwanzo
Huyu network yake ndio mbaya ama yangu?
huyo ni mwanzo wa kumeza madawa huyo mwanamke.
Hatuja kusikia kitu yoyote, hatujakusikia kitu yoyote mam.
Gigi, labda ni ya unanisikia?
Mwandikeni hapo chini hatumsikii, network yake ndio mbaya. Toka urudi.
Mtroko arudi tena.
Toka urudi.
Gigi, unanisikia?
Kamam, tumekuangusha juu network yako si nzuri. Sasa mama kuku umenituma hapa, mimi naona tu hii.
Fungua hiyo tuone kwanza inasema nini, headings nimeandika nini?
Diana
Nini inaendelea?
Imagine Mrs. Makunda anaongelea.
married.
Nikalala leo mpaka saa 7, nikaamka, nikapika, nikaanza kuprepare kuingia kwa live ya mtandao by 5.
Kwa hiyo ni Diana alienda nje. Wacha tuendelee. Sikiza kidogo tuone, wacha isonge mbele.
Kuna hapa mission is going on to make a lot of money.
Gigi, Gigi,
Yes.
Pole pole, I think simu yangu ilikuwa chini. Sasa nasema hivi,
Guys, tap tap and share the live. Eh?
nataka kujibu anaitwa Mama Kuku.
Mi hakuna kujibu hapa, tuko kwa umbea, hakuna kujibu mtu.
Mama.
Kila hapo mtu ako na umbea wake.
Jina yake ni Celestine.
Hey, the daddy in the house.
Sisi hapa tuko kwa umbea hapa, hakuna ati mtu anajibu mtu, unajibu mtu aache.
Jina yake ni Christine.
Mimi sijakuja hapa mtu anijibu, mimi niko kwa umbea.
Christine, Christine, Christine Baraza, we uko na ukimiza wale watu wazee wa kitambo.
Eh.
We ndio ulikuwa wa kwanza kumeza dawa hata before hao wenye unataja hapa.
Kwenda huko sasa, huyu naye anakuja na uko na proof ya kuonyesha kwenda huko. Huyu naye ni mjinga wapi? Mimi naweza pata ukimwi. Mkumbafu. Mimi huwa shishei wanaume, nikiwa na mwanaume na paki na mmoja kumbafu. Mimi si mjinga. Nilipita hiyo age ya kupata ukimwi nikiwa na miaka 2.
Sasa hiyo amesha record. Mama kuku amekurekodi uko na ukimwi, atakuleta kwa list huko.
Wewe watanileta kwa listi mimi mtu hata mwanaume akuja kwa hizi mitandao asema alinitomba, mpate hata mmoja. Mimi ni mtu mwenye sijapitisha hata mapartners watano, mtaniambia nini kwa hii maisha? Sijapitisha hata mapartners watano kwa hii maisha, na nyinyi watu mmelala na wanaume hata wanaelekea millions.
Lakini wewe mama kuku, mbona unasema mtu ako na ukimwi na una proof? Saa hii tukikuitisha
Si wenyewe mimi nasema vitu zenye nimerekodi.
Wewe ngoja kwanza, ngojeni kwanza. Mama kuku anaongelea vitu zenye watu wamesema yenye amerekodiwa.
Nimerekodi zenye zinaongelewa kwa street.
Ndio mimi nasema Mama Kuku usitaje jina za watu kama wale wajataja.
Hapana, zimetajwa hivyo hivyo Kiki. Nimesema vile nini vile JB alikuwa anaongea exactly.
Oh, mi nataka niende kwa hizi audio before tuanze kujudge, tusikize kwanza hapa. Yeah, she's only reporting yenye amesikia. Zidadi, ngoja kwanza Mama Kuku.
Ya.
Sitaki kusikia yenye hii yenye kina Diana Rose wamekuwa wakidiscuss wanaume wenye watakuwa, unajua kina Diana Rose wako jobless. Na ngoja tusikie.
Ile
Nini inaendelea?
Kwa hii
Jana tulikuwa birthday, nikalala leo mpaka saa 7,
Imagine Mrs. Mapunda anaongelelea wivi yangu hii.
acha tuone.
nikaamka, nikapika, nikaanza kuprepare kuingia kwa live ya mtandao by 5 German time. So ni nini inaendelea?
ngojeni nitamrudisha.
Mimi pia nilikuwa nimeenda na bwana ya mtu out. Nimerudi tu hivi masaa za jioni hivi. Nilikuwa na bwana.
You look tired.
Ah, hakuna kitu tumefanya, nilienda tu lunch. Nikome.
Iko kwa hiyo ama iko kwengine?
Hiyo ni how many minutes?
Hii ni like
Napata kama bibi nini, Mrs. Mapunda ananianalyze Niliongea
ngoja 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 ngoja.
Asio hiyo. Teremka chini kwa hiyo wall tu, teremka chini. Hiyo niliposti jana, hiyo nimeposti leo.
Ni allegations going on.
Ya weka hiyo tuone.
Okay.
yeah.
7 million. Okay, in Kenyan shillings, but ilikuwa something in Swiss franc.
Guys, tap tap. Wenye mko kwa guest wote msishuke ndo wapandisha, okay?
I don't know, mimi niliambiwa nilisikia mahali ni 70 million, sikuona, but I had she put her back balance Kenya na akasema ati
Ilikuwa 55 AJ, si ndio? Ilikuwa 55,000 nini? I saw the screenshot kwa blog.
Songa mbele tuone. Achana na hiyo ya Angelina.
For her to get nominated kwa any party, like, there is money for women in politics. And again, the state of Kenya currently, the way the political
Sio hiyo. Wacha nitoke nikutumia alafu nirudi.
Share na mimi.
Wacha ni share na wewe. Juu hautapata ni mingi hautapata.
Na ukuje hapa juu usiende tafadhali.
Nina share tu na hiyo.
Aya, wacha Mama Kuku akuje. Mama Kuku anakuja. Aya guys, mwende mlike video zangu.
Gigi, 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 wacha kunidrop nikisema ukweli.
Wewe ngoja ngoja, Mama Kuku akikuja, ngoja Mama Kuku akikuja utamwambia.
Ah, wacha kunidrop nikisema ukweli. Nilikuwa hapa chini akitaja wenzake.
Sija kudrop wewe, ngoja Mama Kuku akuja mwambie. Ni nini?
Hao wenye wanataja si ati nawatetea, but kuropoka jina ya watu.
Ngoja Mama Kuku akuja umwambie, ukae hapo umwambie yeye.
Do you know huyo mwanamke muulize mwanzo first, bwanake wa kwanza Mluya nini?
Ngoja, tulia tulia, Mama Kuku anakuja umpasha akiwa anasikia.
Kama ni mbaya ni mbaya, wacha tuseme. Akisema Shira na ukimwi, Big Daddy ako na ukimwi, ye bwanake alikufa na ukimwi.
Ona moja, ona wenye mko chini, subiri sana. Subiri, wait, relax. Ngoja akuje umpashe kwa masikio, kwa maana ukituambia na wewe na kudrop wewe.
Kama ni mbaya mbaya, kama ni mbaya mbaya, bwanake tulienda kuzika alikufa.
Take your matako chini, gasia guo kolundi kumanyoko. Wacha ongee nini? Sungoje Mama Kuku akuja amwambie. Mimi niko hapa kusikia venye Mama Kuku ako. Kama ogopi Mama Kuku, acha Mama Kuku akuja amwambie. Nimemwambia tu, ngoja Mama Kuku akuja amwambie. Is that bad? Ala. No host. Yes, motherfucker. Ghasia nyinyi takataka. Ona, kama unipendi, enda uni unfollow, utembeze matako yako uende. Ghasia wewe, ibilisi. No host, no host mkundi ya mamako. Mimi msinichanganye, mi chizi, mi na matatizo zangu za akili. It's not fair, fair kwa mkundi ya mamako. Nimemwambia angoje Mama Kuku akuje amwambie, juu Mama Kuku anakuja. Mimi sitaki kusikia stories zenye sijui zinaanzia wapi. Guys, where is my problem? Kiererere nyingi nyingi nyingi. Tulia, kama uko kwa guest tulia. Ungekaa hapa juu ungoje Mama Kuku aje akuja amwambie. Have I asked you kama Mama Kuku ako na ukimwi ama alikuwa na nani? Ngoja akuja hapo mpashe. Pia ni mdaku. Wewe unaniambia guok, guok ni mimi na baba yako na mamako. Junalanga na babako, takataka wewe. Tulia, Mama Kuku akuje hapa, upashe Mama Kuku akisikia. Juu yeye ndiye ametaja wenye wako na nini, si mimi.
Relax sweetheart. Yes. Namwambia tulia, tulia mama kuku akuje. Where is the problem? Mr. Ghost, hebu mnitetee. Problem iko wapi?
Ni subra ndo alikosa. Kwani si umemwambia atulie?
Atulie. Mama kuku enda.
Yeah, tulia, kwani amekatazwa? Hakukatazwa kujitetea, hakukatazwa kutetea point yake.
Mama kuku ameshare na mimi hii video. Mama kuku ndio yeye ameshare. Mama kuku ameshare na mimi ndio hizi mavideo zenyewe ameshare na mimi. So mama kuku anarudi. Mama kuku akirudi, panda juu kamwambia mama kuku venye bwanake wa kwanza Muluya alikuwa na ukimwi. Mimi usiniweke kwa hizi vita zenyu. Nyinyi wenyewe mmeficha ficha masura mjulikani. Aya, uko wapi? Umetoroka. Mama kuku kuja hapa. Wako na historia yako sasa, wanataka kukuambia venye bwanako wa kwanza alikupea sirimu. Kuja hapa mama kuku. Mama kuku amekimbia, haki ni kumoto huku, ni kumoto, ni kuhot. Mr. Ghost huku ni kuhot. Aya. Mama kuku ako wapi? Guys, change life na mama kuku.
Anakuja sio shamaliza kutuma video.
We Habiba, wewe Habiba. Umeacha moto alafu unachekea uko chini. Mama kuku kuja hapa uambiwe, na kama ukuji ule atapanda juu aongee. Mwite marekoda wote wakuje warekodi. Mama kuku leo kimekufikia. Aya, mama kuku amenitumia videos. Sija drop huyo msichana kwa ubaya wala nini. Nataka akuje ambie mama kuku, mama kuku akiwa anasikia hivi na masikio yake. Haya, kama mama kuku anakuja, tulia hapo akuje.
Gigi, Gigi, wacha kunidrop. Wacha kunidrop manake nikipanda hapa alikuwa hapa juu, ulikuwa nikiongea mukani drop, sijui ni hao moderator wako.
Mrembo, uongo.
Wacha nikuambie, siwatetei hawa watu kwa wabaya, tuko na masista, hata sisi bado tunanyanduliana, unasikia? Anything it can happen, lakini tunajiuliza yeye huyu mama wenye akina Muli Rafu Muli, huyu mwanamke bwanake ule Muluya sa alikufa na nini?
Guys, share live na mama kuku akuje.
Alikufa na nini? Sisi watu wa karibu, adanganye wale watu wenye wako mbali. Sisi wenye tunamjua bwana alikufa na nini, baba wa watoto wake wakubwa.
Nikuulize swali moja before uendelee.
Yes.
Kama unajua uogopi story, fungua kamera tukuone ukiongea kwa face to face story ya mama kuku.
Mnifollow, mnifollow, mnifollow nipate hayo manini, sina follows mingi. Mnifollow,
Hapana, wafungua.
mnifollow,
Hebu jaribu kufungua tu.
Haiwezi fungua, afungue tu ndio mama kuku ampate na hiyo chai akiwa anaongea.
mnifollow, mnifollow. TikTok yangu ni mpya.
Na hata angemsubiri mama kuku akuje na alafu amwambie hizo story, sababu sisi hazituhusu.
Ya, mimi nataka chai na mama kuku.
Nikiwa hapa mnaniangusha, nikiwa
Sisi hazituhusu.
You relax, you relax.
hapa juu mnaniangusha, mbona?
Shida ona, shida yako sasa ni
Sababu
Relax, uangushwi.
problem.
wajua sababu nini? Una address mtu hayuko, mngoje yeye mwenyewe amwambie.
Nilikuwa hapa mwanzo, wenye walikuwa hapa kwa line, sa alikuwa hapa juu na nikiingia mkani drop.
Utafungua kamera ndio mama kuku akikuripoti kwa polisi na kuripoti vizuri. Juu usikuwe pseudo.
Ana report nani? Ana report nani? Wale wenye wanahitaji jina yao si binadamu. Mi nitatetea Shiro cause ni ule mtu mwenye namjua. Okay, hata kama ni mgonjwa Gigi, hatufai kuitisha jina ya mtu hivyo.
Ngoja kwanza guys, tuko watu 400, tumpe huyu 1000 afungue kamera aongee vitu hivi na macho watu wakiona. Guys, mumfollow, amebakisha wangapi? Mr. Gosi yezi ingia. Guys, mumfollow.
Ah, tumemfollow tayari.
Watu 400, watu 400 tumfollow. Akona 600, nataka 400.
Abiba pia we panda hapa. Pia panda hapa mrogi wewe, panda hapa wewe Abiba.
Hey, kwani huku iko vitu personal tena?
Leo ni moto.
Panda. Panda Abiba wewe, panda. Ile damu ya katana yenye ulimwaga inakufuata wewe, panda pia wewe.
Hey, my boy. Allah, Allah,
Justice for Shiro. Justice for
Leo
Allah,
Shiro.
kunaonekana kuna chai.
Allah.
Justice for Shiro.
Wacha niende bedroom huku.
Abiba panda.
Wacha niende bedroom.
Huyu ni nani?
Hii nataka bedroom.
Panda Abiba, justice for Shiro.
Sasa damu ya Katana imetokelezeana wewe wapi na hii story ya Shiro?
Amwezi uwa Shiro.
Let me tell you one thing. Shiro alikuwa anaishi Mannheim, ilikuwa wakati wa kwanza wa Amerika. Ukitaka ushahidi tuite huyo Katana. Si alikuwa anataka Katana, Katana akaenda mpaka kwake akamnulia jikoni, lakini vile Katana alijua ati anasemekana ni mgonjwa, alimwambia waende wakapimwe. Si alipiga kona. Kwani kesho itani wewe baba ya mtoto wangu hapa kuja toa ushahidi.
Mbona ulitaka kuua Katana?
Naishi Mannheim mimi.
Justice for Shiro. Justice for Shiro.
Wewe tukana mama kuku, achana na mimi.
Justice for
Amesema ati wewe umeua
Hey, hebu achana mimi kabisa
Shiro.
watu, ati wewe ni mchawi
Gigi,
completely.
Habiba.
nimekutumia some
Justice for ulikuwa
Habiba huyu amesema wewe ni
of them.
unataka kulamba, ulikuwa unataka kulamba, ulikuwa unataka
mchawi. Habiba huyu amesema wewe ni mchawi, atuliua watu, msikie.
Habiba
kukula roho
Wachana na huyu
anasema
ya
mjinga
ukweli.
Katana.
anakuangalia story.
Habiba anasema ukweli.
Mbona ulitaka kukula roho ya Katana?
Internet yangu inaanguka.
Habiba anasema
Wewe kwenda nyamaza.
Mbona ulitaka kukula
ukweli.
Wewe tafuta kitu ingine.
roho ya Katana?
Hizi vitu ni vitu watu wanatafuta. Hii kitu si tulijua kitambo, more than 20 good years back.
We mama kuku, rudi rudi, ungoje matanga ya bwanako.
Habiba anasema ukweli, si uongo. Hata uliza Rafu Muli anajua.
Ni ukweli, ni ukweli. Teni Katana baba ya mtoto wangu hapa. Awapigie hiyo story.
Uliza Rafu Muli ni ukweli, Habiba adanganyi.
Ai, kwani mimi naishi wapi? Sinaishi Mannheim. Naishi Mannheim. Na ilikuwa wakati wa Amerika hapa.
Mbona ulitaka kukula roho yake?
Hapa.
Mbona ulitaka kukula roho yake?
Tulikuwa tunarombosa hapo California mbaya sana.
Mchawi, mbona ulitaka kukula roho yake?
Na mpaka hata leo anakunywa dawa. Hebu tulete hiyo story yenye ilikuwa aliambukiza mwanaume Mkenya, huyo
Unakula mpaka.
Hapana.
mwanaume alikuwa anataka kumuua akadipotiwa. Wacha kutupigia kelele hapa.
Lakini mnamjua huyu Habiba, huyu mnamjua ama mumjui?
Nani?
Mbona ulitaka kukula roho
Habiba
Huyu mwenye
ya
kila mtu
anaongea.
Katana?
anajua Habiba hapa. Nani mwenye
Wewe shida yako na
Hapana, si
anajua Habiba?
Katana ni nini?
Habiba.
Wewe tunaongelea ukimwi, wewe unaongelea Katana.
Huyu anaitwa sijui.
Wewe si shughulike na maisha yako. Wewe uko tu kwa Katana.
Mbona ulitaka kukula roho yake?
Nilimpiga chupa ati sijui whatever. Niko jela mimi kwani?
Mbona ulitaka kukula roho yake? Mbona ulitaka kukula roho yake?
Nilikuwa nataka kula roho yake lakini ikashindikana. Shida yako ni nini?
Wewe ni mchawi wewe, wewe ni mchawi wewe.
Mimi muuaji kwanza ni baba ya mtoto wangu. Kwanza ningemkaranga hiyo mboro isipokuwa ni vile alikimbia.
Na tulikuweka hivi, tulikuweka hivi, tulikuwa tunataka kukupenda pia wewe hiyo wakati.
Tupambane na maisha yako lakini hapana ukweli usemwe kwa nini kesho? Sasa umekota kisu ya kunivamia. Mimi naishi Mannheim.
Haya, kama sasa fungua sasa, we fungua kamera kama fungua kamera uongee hiyo vitu tukiona na kamera juu tunataka evidence.
Ah, mimi sifungui kamera, nafungua kamera nikifanya nini hapa hivi?
Siwe Habiba, siwe Habiba yeye nimemwambia watu wamfollow.
Hata sikuwa ready kuongea hiyo story.
Huyo anakuja hapa kutuharibia nini yetu.
Atu wewe Christine Baraza, nenda ukaongoje
Chai yetu huyo.
Huyu kwanza si Christine Barasa, Christine Barasa ni Umusonge.
nini ya bwana yako, kaburi ya bwanako.
Umeangalia Christine Barasa ni Umusonge, si huyu.
Christine, rudi ukalinde kiburi ya bwanako wewe.
Mama Kuku ni mwingine. Christine ako ninio Switzerland. Huyu yuko huku kwingine, we na wewe unakuja kutuchanganya nini hapa?
Wewe unaona venye watu wanaharibianga watu jina. Unaona venye watu wanaharibianga
Huyu si
Wewe unaweka
watu
Umusonge.
watu kwa wall yako yenye wataharibu
jina.
Christine Barasa ni Umusonge.
wall wako. Toa huyu mwanamke hapa.
Kwenda huko. Christine Barasa ni
Huyu
Unaona
Umusonge
ni
anaitwa
na ako
Christine
Mama Kuku Christine
Swiss.
Baraza.
Baraza.
Wacha kujifanya unajua watu hapa.
Abiba, Abiba,
Huyo huyu ni
Mama Kuku ni
Abiba,
mjinga huyu.
mtu mwingine very different.
Abiba, huwezi, kwani mi ni mjinga?
Awe kwenda huko.
Unafikiria mi sijui huyu?
Sasa unataka kukuja kuingilia Mama Kuku kiaje? Huyu si Christine Baraza.
Hebu guys, hebu muunfollow huyo tumempea followers wa bure.
Christine Barasa ni Umusonge.
Mama Kuku, wewe ni Christine Barasa.
Mimi sijui huyu mwanamke Kiki.
Unfollow ni.
Sasa mimi si kukuja hapa, nilikuja hapa chai, vitu za ujinga watu wanabadilisha chai na tuko kwa chai, utang'ang'ana na watu wako wa ujinga hawa.
Christine Barasa ni Umusonge wewe. Christine Barasa ni mwingine. Huyu sio Christine, huyu Mama Kuku si Christine Barasa.
Ati wewe naye watu wangu wapi na ni mtu wako? Mama Kuku usiniletee huyo ndio rafiki yako. Wewe koma, huyo ndio rafiki yako ati watu wangu.
Mimi simjui hata mimi sijai muona, namjua ache mtu kama huyo, mimi naweza juana na yeye. Watu wanaongea vitu vingine hapo left.
Mimi namjulia wapi?
Si unaona
Na venye ameng'ang'ana.
Amekuja kutembea wanaume wenye pia amewaambukiza maukimwi hapa
Christine ni Umusonge. Soma Gigi, Gigi
Eh?
I think.
soma hiyo comment yenye iko hapo chini. Hebu Gigi soma hiyo comment. Ni Umusonge, Christine Barasa ni Umusonge, si Mama Kuku. Asilete hapo ujinga yake.
Kai, kweli watu hapa, watu wenye mko Ulaya kweli mko na shida. Sasa huyu ameng'ang'ana ti Mama Kuku ni Christine Musonge.
Ni Umusonge, Christine Barasa ni Umusonge. Si Mama Kuku. Kwa nini anataka kuwekelea Mama Kuku vitu zingine zenye haziuko?
Sasa ameaibika, amebaki hapo chini kama mtap tap. Kizuri tumemwambia hakuna kuongelea Mama Kuku kama Mama Kuku hayuko hapa. Ndio huyu Mama Kuku amekuja.
Hayuko hapa.
Sasa alikuwa ananiongelea mimi, kuna kwa hizi street kuna watu wengi wananijua almost 100 people, huyo naye ametoka wapi?
Haya tusikieni story. Haya tusikie sasa. Haya tusikieni guys, mnatap.
Anafikiria kuna hapa watu wenye hawanijui. Mimi najulikana na watu wengi hapa. Watu wanajua maisha yangu in and out eh.
Alikuwa anasema tumezana watoto, baba ya watoto wako alikufa.
Yeye ni mjinga sasa mimi niko baba watoto mwenye alikufa.
Kelele yako imekubakisha huko chini. Na kweli Umusonge alienda wapi wetu wetu?
Shetani ashindwe. Hata watu wanaamkanga tu na uchizi. Kila watu
Akasema tukuulize
User unajua
wanakufa, lakini mimi
kama bwanako
Musonge.
hata mi boyfriend wangu hakuna mwenye ashai kufa.
alikufa na nini.
Mama Kuku, haki watu wako na laana kweli.
Hata boyfriend peke yake hakuna mwenye ashai.
Ati we Mama Kuku, Christine Barasa, si babako baba wako alikufa.
Alianza ya kwanza nikasikia nini ati Christine Baraza. Christine Baraza ni Umusonge, si huyu Mama Kuku ni mtu mwingine.
Huyo mwenye mabwana walikufa, huyo ni mwingine, hata huyo anijui.
Christine Baraza yuko Swiss, huyu yuko kwingine.
Hebu nichekeshe ya mwisho.
Alafu akasema ati Habiba panda hapa juu mchawi wewe.
Ati mchawi wewe, sijui nilitaka kukula katana.
Habiba.
Hiyo kitu sasa na nitukana na ni kitu yenye ilikuwa kwa kamera mpaka hata polisi wakiingia, kila mtu alikuwa anaona.
Okay.
Msiongelee wachawi juu jana nimetoka kwa mrogi. Uchawi ni vitu vya kawaida shoga.
Hata si
Haya, tusikizeni hao wenye ulcers kubwa. Haya, ndio huyu hapa tunaplayisha guys, mimi ndio mnataka.
Na kwa nini mnaweka kwa nywele baba? Ya wawekangi kwa nywele.
Asikieni.
Nimepata samabani.
Utafaa long. Acha ufae long ndio tujue.
Watoto watalilia kwa chuo.
Aya, Mama Kuku, tusikizeni hii chai. Mama Kuku ameleta evidence. Mama Kuku amesema ongeeni kama vitu havina evidence. So mnaendelea mkitap, mkishare the live na Gigi mrudishe tumpashe. Huyo tukimrudishe tumpashe atakufa. Tumwache tu. Unajua ni kama ako na stress.
Kimbia kwenda kupalia mguu.
Haya, tusikieni sasa haya.
Video ni vingi Kiki, nimetuma tu part of them usikie, watu wasikie part.
Anaanza na ya kwanza, anaanza na ya kwanza. Guys, haya anaanza na ya kwanza, sikizeni.
Ati nimepata samabani. Mtajua hamjui. Mtatoto watalilia kwa chuo.
Alafu kuna wako tu desperate kudate watu wako majuu. Ati nataka mtu wa majuu. Kama kuna dem mwingine alikuwa best yangu, nitafutie mtu wa anataka mtu wa majuu. Nashindwa kwani mtu wa majuu ana nini?
Na sasa huyu mtu wa majuu, huu mtu wa majuu mwenyewe haujui ako inbox ya watu wangapi, hujui ana gift watu wangapi. Shauri yake.
Mimi TikTok nisijai kudanganya, nitapata mtu hapa nikwambie tunapendana. Hiyo ni uongo na mchezea tu. Siwezi.
Kuna Cindy Biba anasema who dates his or her gifter. Guy, haujana Samiri, ujaona kina RBO wana date watu, ujaona kina Steve Nice wako na mademu wao, nani mwingine? Watu wana dating ma gifters. Auone Rachel Otuoma saizi alikuwa na date Menace juu alikuwa gifter wake. Guys, let's tumebakisha 2K tufike 15K tuendelee na recording. Tapuru twende nalo.
Hata mimi mnitapie mnifollow jamani, niko tuko kazi hapa, mwende mlike video zangu.
Tuendelee msikie list. Kwanza na rewind hiyo.
Haya, tumefika kwa list.
Haya ndio huyo ehe. Ehe. TikTok pia amenikumbusha mzee Tupatupa siku alikuwa anadetiwa na Nyakwar, anabenta akamdate Cindy
Oh, these days Kenyans wanaenda South Africa ama Mauritius. Juu.
sikuwa muongeza hadi mapenzi. Na watu wako very careful. Unaona hizi story mnaendanga ati sijui kuna party sijui wapi mnaenda mnalewa mnajisahau. Guys, watu wamegonjeka huku nje. People are very sick.
Guys, tap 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 tap.
Na utajua utawekewa matembe yako ulewe ama hata ulewe blackout kesho unajipata manze ulifanyiwa maajabu. Mtasikia tu, ngoja nitawachezea list ni refu na venye watu wamezungukana bwana. Chain chain. Yeah, we are almost guys. Tumebakisha kidogo tu bado 1000 taps.
Hey guys, tuendelee tukitap tap tukikungojea. We, hii alsa kubwa hii itaki mchezo.
Moto juu ya moto. So nakuwa nikiendelea na recording mkitap tap hivyo tu ndio itakuwa better, ndio tusikuwe tuna hang ama live inakaa ni boring. Eh? Guys, tuna tap tap tukisikiza tu, tuna tap tap tukisikiza hivyo. Yeah.
We, ati viatu ililetwa
Na Simiyu, wewe hujapata gifter? Eh? Akifika Kenya unamwendea airport.
Mimi sijapata, nafikiria fikiria, lakini huyo mumama ndo sijui ni nani.
Eh? Huku nimechoka.
Matuku mwingine nimepatapata mapicha.
Na mimi nashuku alitoa viatu
Huyo mumama ndo nataka nijue.
600 euro.
ni Tizian because unajua kuna Obleta alikuwa anakujanga kwanza alipoteanga kujangi live kidogo kidogo akarudisha akisemanga venye ako nini, ako depressed, analia,
Chizi anama nimesikia nini?
kujanga live kama wanalia wanaume wawili TikTok.
Haya, tuendelee, hata nirudishe nyuma.
Kwa kiherehere sana hapa kwa internet.
Pascal, mambo kwa ushahidi.
Na kama mbili tatu sana.
Ai, excuse me. Mambo gani? Mambo kwa ushahidi.
Bikira amekasirika. Brown slash governor. Thank you.
After kutoka Kenya, nilipiga simu mimi Sandra, call ya watu wanne peke yake.
Guys, tap tap.
20 minutes 35 seconds, guys. After hiyo call, juzi tu akachongwa na mtu mwingine kwa hii TikTok. Alichongwa na mwanaume ambaye yuko kwa TikTok mbele ya mtu ambaye yuko kwa TikTok, na wote walichongwa na mwanaume mmoja. Yaani mwanaume mmoja alichongwa wanawake wawili kwa hii TikTok. Thank you.
Na kwao na huyo kwa hao wote mwanaume ndo ako naye ama ni mwanamke?
Ni mwanamke of course. Mwanaume hata hajui ni mgeni, lakini nasemaje? Heri ni nyonge guys, heri mimi nipigie mtu ni nyonge na yeye kuliko nitoe ovyo because
Lakini Sandra, tunaelekea mahali in my view.
Guys, tap tap and share the live.
Mimi mwenyewe nimetishwa na mtu akiniambia ameniambukiza in the past, yet hakuniambukiza. I thank God. BK, ni the point where hawa watu itabidi tuanike, na kama uwezi nipatie majina, nitawaanika wote.
Nani Bere, hivi ndio mi nasema patiana hints, usitaje majina, lakini watu
No, you guys, unajua kama mtu hayuko tayari kutoka nini status yake kwa out, that is stigmatization, unaona?
Hapana. People should be aware, but people should be aware. Roach, I have evidence of someone telling me.
kwa hii TikTok. Thank you.
Na kwao na huyo kwa hao wote mwanaume ndo ako naye ama ni mwanamke?
Ni mwanamke of course. Mwanaume hata hajui ni mgeni, lakini nasemaje? Heri ni nyonge guys, heri mimi nipigie mtu ni nyonge na yeye kuliko nitoe ovyo because
Lakini Sandra, tunaelekea mahali in my view.
Come on.
Mimi mwenyewe nimetishwa na mtu akiniambia ameniambukiza in the past, yet hakuniambukiza. I thank God. BK, ni the point where hawa watu itabidi tuanike, na kama uwezi nipatie majina, nitawaanika wote.
Nani Bere, hivi ndio mi nasema patiana hints, usitaje majina, lakini watu.
No, you guys, unajua kama mtu hayuko tayari kutoka nini status yake kwa out, that is stigmatization, unaona?
Hapana. People should be aware, but people should be aware. Roach, I have evidence of someone telling me nimekuambukiza. Imagine. Ati wewe kufa polepole.
Unanisikia?
Cha kunishangaza kinachoniuma zaidi katika hii story, huyu jamaa wa Amerika na huyu jamaa mwingine ni marafiki sana, na yeye ndiye kumtangaza rafiki yangu na anajua ukweli wa mambo yote.
Lakini niwapatie, unajua nini? Kuna huyu mwingine unajua ana nani na karatasi, you know that.
I know.
Rosh, unaona Pascal vile anaongea? Kuna dem Kenya alichongwa na ule mwanamume Kenya, akatengwa na mwanaume pia kutoka majuu, na si mwanaume mmoja, wanaume wakati mzee Tupatupa, Steve Nice, okay, Steve Nice.
Wawili.
Kuna mwanamke alikutoka Kenya.
Mayo, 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 mayo.
Ah, huyo Beri naye anaharibungi chai. Sana mazange atulie.
Mpaka Buskara ameenda kutapika. Mayo, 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 mayo.
Guys, tap tap.
Sandra, kunywa maji, Sandra, kunywa maji. Sandra, kunywa maji. Alafu Sandra, usiongee for the next, please, for the next 5 minutes usiongee tena.
Sasa usiongee mpaka utajamaliza sana.
Kunywa maji, please. For the next 5 minutes usiongee tena. We, mimi mwenyewe Sandra, kidogo tumalize hiyo. Mimi niliandikiwa na niko na evidence, nimekuambukiza na utajua mimi ni nani. Mtu anakutisha na anakwambia nilizaliwa nayo. You don't know who you are dealing with. Sasa atajua anadili na nani.
Wow.
Niko negative. Ataona, atajua mimi ni nani. Sandra, nimekumbuka kitu. Ndio maana Sandra, usitaje majina. Sandra, don't mention names.
Guys, tap tap.
Endelea baba. Sandra, ndio maana yule kijana ambaye pia anameza dawa, yeye obvious inajulikana. Kuna kipindi alikuwa ameacha dawa, akapata depression sana hapa kwa mtandao. Watu
Kule, so ina maana ukaribu wao ni kutiana moyo namna ya kuendelea kumeza dawa kama kawaida, kwa sababu huyu ni mkongwe, amemeza dawa for 20 years.
Guys, thank you for following me.
Boscan. Naomba kuongea kitu. Zamunda Civilized.
Sandra, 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 no names. Kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji.
Sandra, you're doing good. You are doing great. Take the mic again.
Sandra, kunywa maji. No, Okaro, Okaro. You know exactly what might happen.
Ametaja, yeah, Mama Kuku ako right. Guys, can you tap and share the live?
Ongeza kaunti kwa hiyo kikombe. Ongeza.
Unaona mizaa, nataka watu wakufe.
Thank you for watching me.
Msichana amepotea, msichana hata hayuko. Msichana yuko huko
No. Boscan urudi. Aya, Sandra achukue mic.
Msichana yuko hayuko na sisi.
Tunakuona. Tunakuona tulia hapo juu.
Hayuko na sisi. Oh, ndio nataka kama.
Akimbia kwenda kumpandia mguu. Utajua mjui.
Haya guys, ya kwanza nini ya kwanza imeisha, tunaenda ya pili.
Nimepata.
Sawa guys, tunaenda ya pili. So naomba mnitapie mshare the live. If you have not followed me, make sure umenifollow, go and like my video, comment on my video. Aya, tunaenda the second one.
Mimi nenda nikatumbane na mtu fulani nipate ugonjwa. Imagine the audacity.
Saizi
Imagine.
ungekuwa unaharisha damu.
Taikuwa na kunya.
Yake pia ameenda kupima ukimwi ghafla. Mbona umejihisi na wewe tena?
Amejipima after comment section ameandika Berry.
Hi Isabella.
Unanisikia Boscan?
Ehe.
Anaitwa nani huyo mwanamke amemzaa Chira?
Manzi wa Mombasa.
Naomba kajiangalie. Thank you.
Eh?
Boscan, umeona hiyo recording? Hello.
Hi, Sammy.
Mkanyange muzike, nilishanunua nguo ya black ya mazishi.
Hiyo ni ya nani?
We have our friends wako na ukimwi, so we need to pray. We need to pray for them. We need to help them. You know, ukimwi is so bad. So we need to pray because ulikuwa unasema, oh, Sandra na Legit wako na ukimwi. Dada, mimi naweza kupima ukimwi hata kesho kwa live. Sina ukimwi, nimenona, sio shida zangu, sina ukimwi. Wewe uko na ukimwi, uko na kisonono, uko na umasikini juu. Ha! Utakufa mwaya. Ukimwi, ukiwa na ukimwi alafu uwe maskini. It's a very bad combination.
Oya Pablo utaua, utaua.
Huyo mwanaume alimtomba Jude Magambo. Thank you, very important.
Walikutana wapi?
Walichombana na Jude Magambo mpaka Jude Magambo akawa analia, anamwambia mwenye mkundu, niko na evidence hapa nakutumia, angalia WhatsApp yako. Mimi sio shida zangu. Unmute hapa nikutumie. I don't care. Mimi Sandra.
Mbona walingani?
Ule mwanaume ni shoga.
Mimi sijui.
Ni shoga. Alimtomba Jude Magambo. Na anasema kwamba atakumtomba Chira before Chira akufe.
Ah,
Anini? Mpalie nchi Yesuni hapa kwa hii live, nitajie watu kwa majina zao. Sio shida zangu.
mimi sijui mnaongea vitu gani mimi.
Ha, Mama Kuku, ndio hizo audio nimeziplaisha zote, tumesikia. Subhanallah, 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 subhanallah.
Kwanza hiyo ya Msikirisi ilikuwa very clear na sijui kwa nini sijaipata. Unajua wall yangu iko na video mingi, nitatafuta nitakutumia baadaye. Alafu umeplayshanga tu kidogo kidogo, kuna watu wamementionia mpaka Lioness, mpaka wakina nani vile wanalambana, mpaka na evidence, mpaka na manini vile walikuwa wanapima, kuna evidence ya nini ya line moja inatokezea,
Yeah.
Tiki Simpris.
Hii Beryl amekuwa last month Kenya.
na rafiki yake amebrokiwa Kigidola.
Rafiki yangu mgani?
So, alikuwa Kenya.
Kawira nimesikia Mwitia asema yeye haezi oa wanawake ni shida mtupu, ataoa na 50. Alafu Kawira Kawira pia nini alikuja kwa life ya nani akipika nduru ya Sandra hiyo siku, sijui kama mliona.
Sikia ati hata Andre alipima kai.
Watu walipima, hata na Kisimplis alipima. Kwanza wengine walikuwa wanapelekwa na mpaka boss gani mpaka hospitali.
Lini? Jana.
Kijana, kuna mwingine kuna mwenye alipatwa, alienda na moja hospitali na walikuwa kwa video call, alafu daktari akamuuliza huyu ni nani, lakini hakutuambia sasa ni nani huyo victim.
Na wakapata wako nayo.
Akauliza huyu ni nani huyo mwenye alikuwa anaenda na yeye, akasema sijui ni brother yake sijui nini nini. Alafu sasa vile daktari alivyomwambia sijui nini nini, hapana, sasa ni kusemekana ati ako nayo. Sasa Bosskhan naye na ile kirere yake akapiga mayowe alafu akaangushwa. Sasa huyu jamaa mwendei kwa simu tena, achukui simu zake. Nakwambia hapa kuna kimbi kimbi wewe.
Hiyo ya
Lala lala upitwe.
kuna wenye walikuwa wanalia, wenye wanapatikana nayo waliendanga na uchungu. Unajua kama unaenda kupima usiende na uchungu, tulia kwanza.
Ya Kisimpli alipima na akatumia Bosskhan na Bosskhan akaileta mpaka akaiweka kwa ninio? Kwa nini?
Nani?
Nani?
Kisimplis.
Na ilikuwa positive ama negative?
Ayu ana.
Ah, okay. Sasa watu wanangojea results nyingi zikuje.
Sasa unajua wewe wakati ule wa Kisimplis.
Lakini Dishan alipotea, lakini jana vile nilisikia hiyo story, unajua Dishan alifika mahali akakuwa na depression na stress. Lakini jana akameneshoniwa.
Tizian ako kwa hii mambo.
Wamama wa Amerika.
Mama Kuku, uko na lawyer?
Hapana, si kuna recordings.
Aso.
Guys, akishuali watu wanawagift alafu ndio mkufe, si ndio?
Na wengine si ati kila gifter ako na ukimwi, gifters wengine nao wanapewa.
Hebu tutafutie wewe hiyo story kwenye wanawake wanauzana huko Uganda kwenyu.
Gifters wengine pia nao wanapewa.
Wanawake gani wanauzana tena?
Huko Uganda kwenyu kuna kastori kako hivi Mama Kuku ama?
Ama mimi niko kwa list ya kuuza wanawake, hebu mniambie.
Mama Kuku. Hiyo picha umeipata ati kuna wanawake wanauzana sijui Uganda sijui nini?
Kina nani?
Kenya, Wakenya ndio najua juu wanafanya networking ya wanaume, Wakenya ndio najua.
Wanawake wa gani?
Wengine ati wanaenda wanasimama wasichana wanaanza
Ya Uganda pia.
Ati kuna ngoja ngoja tusome comment section. Kuna story ya Uganda pia. Hata kama zingine nalalanga zinanipita pita.
Hebu tuambie Habiba, Habiba akiwe niambieni.
Vitu hizi ndio najaribu kutafuta huku hivi ndio tusikie.
wanasema ana ako nayo, watu vile wanasema ana walisema ako nayo. Sasa mimi sijui.
Ati hata kwa Bosskhan Sandra alisema kuna kitu kama hiyo, ati kuna dem ana host.
Na Anasi alikuwanga analala na baba na ndugu ya Cindy huyu Evans.
Yeah.
Hebu nikondeshwe na ya kwangu nikichoka nenda kuchukua.
Na anapenda si alilala na nini, si alilala na Peter. Anapenda si alilala na MC Chris.
Kuku wewe mama kuku wewe.
Anapenda si alikuwa analala na nini na Prince Mwiti.
Mama kuku uko na lawyer?
Niko na evidence.
We, niku hot.
Mama kuku huyu anakuanga shetani anyway.
Sasa kama walikuwa nafasi, mimi nimesema walikuwa wanalala, si kusema waliambukiza ugonjwa, ni tofauti.
Sasa aki anyway. Sasa mbona nani alienda kupima? Beryl?
Si alikuwa Kenya.
Kenya shamba la mawe.
Hapana. Hebu ngojeni kwanza ni rewind hii kitu. Mnajua kuna ile story ilikuanga hivi. Mama Kuku nisaidie nikiangusha maneno, si ndio? Kuna ile story ilikuwa ati wakili wa huko Qatar ati huyu nani King Master alimtombea girlfriend. Sio story iko mali.
Endelea nayo tuone vile tunaipata, endelea.
Sasa si ndio hapo sasa mimi nadhani kwa sababu walisema yule yuko nayo pengine naye akajishuku pia yeye yuko nayo kwa sababu alishare.
Hapana, hapana. Amekuwa Kenya na lala na mtu Kenya na huyo mtu akamuita kwa list. Sasa Beryl akaenda kukimba kupima live, na Beryl mwenyewe amesema huyo mtu alimwambia nimekuua utakufa polepole.
So
Huyo mtu akaambia Beryl nimeshakupea.
ala.
Na by the way, bila kuongea na sitaongea na mimi sitataja jina ya mtu. Kuna wanaume wakitoka majuu wanaendanga mahali fulani kwa wanawake, na wale wanawake wanaonekana. Ndio maana siku nyingine mlisikia mimi nikisemanga mnakanga mkingojea mkilala na wanaume msipo hata uza kwa vitu.
Ati angalia, unaona huyu anaandika ati Berry alilala na Jennifer. Na Jennifer tunasikianga alilala na nanio.
Wanakulana wao kwa wao wanaume. Alafu kitu ingine
Si huyu alikulana, si huyu Jennifer pia nasikia alikulana na master na huyo huyo master wa
kitu yenye naharibu sana hizi ma makeups. Hizi ma makeups mwanamke hata aoshingi makeups, anaamka asubuhi anajiongezea ingine.
Wewe kama makeup za watu wewe. Hakuna mama amekwambia uoloke huko kwa village ukose kupaka makeup.
Wacha nikwambie, kuna mwanaume mwingine alilala na mwanamke, wakati alitoa makeup ndiye akaona ukimwi inaonekana. Na amelala naye wiki mzima, mwanamke anaendaga kwa bathroom akirudi anarudi na makeup.
Wewe usitake niongee kitu wewe mama kuku, hebu niache.
Makeup inafunika kila kitu, mpaka hizi maspots za ukimwi zenye ziko kwa uso inafunika.
Lakini wacheni niwaambie, kuexpose mtu status zake kama yuko tayari, it's really bad. Juu hata hawa wanaendanga kulala na hao watu wenyewe. Mtu unaendaje unalala na mtu mwenye hujui status zake, kupima inachukua nini ngapi?
Sasa anapenda vile alienda akalalia kifua ya Captain Samiri. Captain Samiri akasikia choto, anapenda akachukua mkono akaweka kwa mboro ya Captain Samiri. Mboro ikaanza kusimama. Captain Samiri akachukua kidole akaweka kwa kuma ya anapenda. Walijipata kwa bedroom wamefungua nguo wako uchi na kila mtu anaemaema. Anasema thank you baby. Na hiyo ndio kuoana yao vile ilianza.
Lakini mama kuku wewe.
Mama kuku anakuanga shetani, ndio maana namkaribishanga every.
Nakwambia huyu atatuletea dhambi. Gigi.
Sasa hii maneno ya yenye Mungu ametoa ameniambia iko kwa Ankush, mbona nimekuja kwa Ankush sipati mambo?
Iko. Tena alikuwa ananyesha ndio BOSSKHAN akasema
Huyo shosho
Haya ndio hii tusikieni.
hiyo shimo ya nini ya Captain Samiri ndio yenye ilitengeneza mabakteria za gonorrhea.
Haya. Mama kuku ndio hii, hebu tusikie. Haya ndio hii.
Hivi ninavyozungumza anaishi na kijana mmoja hivi. Ukiandika jina na kublock sasa na warahisishia ili muweze kujua kitu gani kinaendelea. Usiandike jina ya mtu
Angalia sasa hapo ni Geoffrey anamulikwa. Ngoja.
Hmm? Okay, let's go.
jina, lakini mtafika mnaelewa.
Okay.
Huyo shosho
Guys, naomba mnitapie and share the live, like my video, comment on my video, please.
Wapi Euro?
Follow me please.
Euro analala.
Haya, zenu.
ukimwangalia na miaka kama 40 up, yani miaka 40 kwenda juu huko. Sasa basi age yake ni age go.
Hmm? Hmm? Let's go. Let me take the cloth also. It's okay. Okay.
Hata hiyo aliwahi kuzungumza kipindi cha nyuma.
One.
Yes.
Come.
Na kuna kipindi alikuwa anapitia wakati mgumu wa depression kwa sababu alikuwa hamezi dawa. Mwisho wa siku ukaribu wa haya mambo yote, huyu shosho na huyo kijana ni kwa sababu ya kuwaweka karibu ili waweze shosho ni age go, ametumia dawa more than 20, so ina maana ana experience ya kumeza dawa. So ili mambo yakae sawa, inabidi akaribishe huyu kijana kwenye maisha yake ili waweze kutiana moyo. Sasa basi, kipindi cha nyuma hapo 2023 Shosho alitoka Germany akafunga safari tarara pa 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 Jomo Kenyatta Airport. Alipofika pale akaenda akakutana na influencer mmoja. Haya maneno sio ya kwangu, nimepewa vitu na muhusika yuko hapa, huyu hapa, but nimepewa evidence, nimeziona kwa macho yangu, so nawarahisishia. So huyo influencer naye ni nani? Akaletewa zawadi ya viatu. Sijataja mtu jina, lakini nawarahisishia. John Ten nitakublock.
Nijikute naenda Kenya napiga picha na mtu waseme Gigi ana ukimwi.
Viatu inasemekana ni vya 650 €650. Baada ya hapo inasemekana watu wakatombana, na hawakutombana mara moja wala mara mbili. Na hii kitu kikiumana zaidi, mimi sitaki mtu kuja kuniataka as long as sijamkosea mtu na chai sijamwaga mimi, sina tatizo na mtu. Mkiniataki ndio nitakuja na hizo evidence nizimwage hapo, tupigane vita. But hivi nataka amani yangu. Unaambiwa wakatombana pakara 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 pakara. Huyu shosho anadai kwamba yeye mwenyewe ndo aliomba huyu influencer avae condom. Influencer naye ni nani? Akakataa, akaambia hawezi kula pipi kwa
Kata, kata, kata.
hawezi kula utamu wa fungo, yeye anataka
Kata, kata, kata.
Unanielewa vizuri? Anataka kula nyama kwa nyama kwa kudai kwamba nyinyi watu wa Europe huwa hamtombani sana, kwa hiyo sasa basi nataka nyama kwa nyama nikumalize nyingi. Kumbe shosho hakumwambia kwamba yeye ni mgonjwa, na yeye ndo amemwambia avae kondom, kijana akakataa. Then sasa basi mambo yakaanzia, mambo yameenda shikiri shakara shikiri shakara shikiri shakara, mitombano mitombano, kikawaka. Siku zinazidi kwenda, unaambia watu wakaanza kuhara na kuharisha. Kuna kuhara na kuharisha.
Guys, we tap tap.
Kuhara ni mara moja, kuharisha ni siku zote, every single days. Kazi yako ni kuharisha. Huyu mwenzie anakohoa, wakiulizana vipi, anaambia wewe meza tu dawa za kawaida. Maisha yakaenda. Sasa basi, shosho huyo ambaye ninavyoongea na nyinyi alirudi wapi? Alirudi Germany. Alivyorudi Germany akaenda kutamba. Unajua wanawake pia sometimes mna mambo mengi sana. Alipofika Germany akakusanya marafiki zake akawaambia, hey, nilipata good time. Huyu jamaa kitombi bala ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi, akawaelezea mambo yote. Wakamwambia, na wewe sasa si unaumwa, umempia ukimwi mtoto wa watu, unajua unaumwa, kwa nini umeenda kupeana ukimwi? Akasema nilimwambia avae kondomu akakataa, akataka nyama kwa nyama. Mimi ni nani nikatae nyama? Mimi ni nani nikatae nyama? Stori zikazunguka, unaambia katika wale marafiki wakakimbia kimbikimbi kwenda kumtafuta yule influencer Kenya, wakampigia simu wakamwambia, hello influencer, habari yako? Sisi na huyu mwanamke tumegombana, hatuongei jamaa, hatuna lugha moja, tunakuomba, tunataka kumwaga chai na hii chai na kuhusu pia na wewe, 1 2 3 4 5, na wewe pia ulipewa hii kitu. Influencer alivyosikia hivyo, unaambia alitetemeka, makende zikapanda, ndevu zikataa kunyolewa, yani mambo yalikuwa ni mengi, depression humo humo, mixa kuharisha, mambo yakawa ni mengi. Influencer akaambia hao mademu, kwa kuwa mna ugomvi na huyo mtu, please hii chai ishie hapa, msipeleke wapi? Kwa mtandao, isiende huko kwa sababu italeta maneno mengi, mwisho wa siku itaniharibia mpaka vitu vingi sana. Chai itoke, isitoke. Akaziwia hiyo chai, influencer akaziwia hiyo chai. Haya, mambo yameenda, mambo yameenda, kwa sababu hata huyu shosho naye ana vita na watu, so na watu ambao wanajua hii siri ni wengi, na inasemekana kwamba usiku ambapo huyu shosho akiwa Kenya, mitombano wakimaliza kufanya mitombano, alipigiwa video call influencer akiwa amelala, amelala kifudifudi, matako juu, tumbo chini, amelala wa akapigiwa video call, akaambia ndo huyu hapa niko naye, ndo huyu, ndo huyu niko naye, akiwaringishia akijua amepata, ameokota embe kwenye mchanga.
Guys, tap.
Sasa basi, influencer naye ni nani? Akachukua simu akipigia yule shosho, akaambia una roho mbaya shosho, una chuki na roho mbaya, kumbe all along we ni mgonjwa, uliniletea ukimwi, uliniletea matatizo 1 2 3 4 5. Shosho naye aka cut off mawasiliano, akakaa chini ya maji. Najua shosho yuko hapa ananisikiliza. Akakaa chini ya maji. Guess what? Inasemekana sasa kuna jamaa mmoja aliwahi kuanikwa na warahisishia majirani. Sitaji majina, sitaki kesi. Chai si ya kwangu, chai ni ya Sandra na evidence zimekuja. Muniache mimi nawapatia tu kama mwaga chai. Yes. Huyo shosho ambaye anazungumziwa yuko Germany.
Haya guys, to tap to share the live guys. Tap and share the live. Mama Kuku nimeplaysha hiyo moja. Guys, tap and share the live. We?
So naona ule mwenye alikuja hapa kupinga pinga anapinga watu hapa, so unaona yeye ni tata ya huyo shosho mwenye wanasema mwenye anaambukiza ukimwi. Hataki waongelee hizo story, ndiye anakuja hapa kuleta vita, ndio sasa watu wakose kusikia story. Unaona vile maneno inaenda, vile watu wanapata maukimwi.
Haya, naweza playsha zingine?
Ukimwi zinapeana kama gift zenye zinapeana TikTok, twende nalo. Thank you, very important.
I've ever done.
Meza dawa pika tisi maisha utayasukuma. Ah, utuwekee hiyo wimbo pia.
Nikafanya hivi. Ngoja hivi kidogo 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 kidogo, nikaenda. Ni kweli tulifanyaga hiyo kitu, lakini hiyo kitu ilikuwa nzuri sana.
Sasa wacheni kuniekelea hizi mambo. Mimi I don't care.
Haya.
Unavyoongea wamenipeleka kwa mganga, wamechukua picha zangu, nimeambiwa wakapeana kwa mganga Tanzania. Na mimi sasa hivi natafuta ndege niende Kitui, ni kurogana, tunarogana hapa. Wamechukua picha zangu wanapeleka kwa mganga huko Tanzania. Na mimi sasa nishapigia mamangu, natafuta ndege next flight Kitui direct.
Guys, to tap tap na mnifollow.
Ule mganga nenda kumwambia, mwambie hata crocodile aingize kichwa yake kwa kuma yangu, mtu hataniweza. Yaani ni madawa kwa dawa, tunarogana BOSSKHAN, tumesikia hapo. Breaking news, wananiroga, wamesema wataniroga, nakwambia ujaribu.
Usirogwe Sandra, bado tunakuhitaji. Usirogwe. Sasa unaniruhusu so chai, wewe ndio uleta chai, so unaniruhusu nifungue.
Nikwambie kitu, nikwambie kitu.
Na mtu yoyote ambaye atata
Gigi, Sandra nasema umu up.
Now. Okay. Sandra ako hapa. Okay. Wacha ni drop DCIO. DCIO, I'm sorry to disrespect you, but I'm gonna bring you up. Sandra baby baby.
Gigi Dola,
Niambie shoga yangu.
nimetoka kupigana kwa club, nimepigana mavita makali. Unajua mimi tumepigana, wananiambia hey,
Mm. Bebe.
Sandra utakuja kuniua.
oh.
Sandra utakuja kuniua siku moja.
Mm. Mm.
Vita tumeita mapolisi, tumepigana. Toa hii kitu, toa hii kitu,
Sisi tuko na nguvu. Ili VIP bebe, unajua tumeingia na hatujalipa.
toa VIP, toa. Vita vikali. Ndo Zoom Sandra, kwani unioni?
Baby, unajua tujalipa kuingia.
Toa. Tumepigana mpaka tukaitwa polisi na mwenye club, sio shida zetu. Vita vikali. Ngoja tuwe suruali. Yesu suruali inanibana.
Toa. Toa suruali.
Ngoja tuwe suruali Gigi Dola.
Wajua, acha nikwambie. Aya, baby, ile ilikuwa nalia pale. Nilipigwa 2 years ago. 2 years ago nilipigwa.
Ona. Suruali hii nimetoa. Acha niweke hapa kando. Nimepigana vita. Jamani.
Weka Sandra kwa big screen.
Hey!
Usishike, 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 usishike.
Nifungulie Moscato. Hapo sasa is normal kupigana vita bwana. Gigi.
Hii nyama neno.
Naam.
Gigi.
Naam.
Tumetoka club.
Pia
Wamemuibia bebi wangu simu
ina bag.
Ehe.
na handbag.
Sina chochote.
Ehe.
Nimeona mwizi.
Ehe.
Nimeiba.
Si wametuibia wale wanaume. Wale nimewavunjia chupa. Mimi nimeona huyu alikuwa amelewa aoni. Nikapigana.
Ehe.
Sasa wakatuita polisi.
Mm. Mhm.
Polisi amekuja akatoa nguo.
Mhm.
Polisi nitombe. Polisi nitombe. Polisi. Ndio Moscato wewe.
Baby, wacha nikupatie chupa nyingine kwenye simu.
Ongea na huyu msichana mwambie kwa babake.
Ah, achana, achana, achana.
Ni nyambe.
Achana, usishute hapa. Nenda basi nje ya mlango.
Ah, nashuta hapa.
Nenda huko nje ya mlango.
Ah ah.
Nakula.
Nashuta hapa maana wewe ulishuta mbele yangu acha nishute baby.
Sasa hii nyama itaingia kwa Okay, sawa basi shuta kidogo.
Si mimi na tunashutiana.
Shuta kidogo basi.
Yeah, Sandra.
Guys, napenda vita.
Ehe.
Ah, leo.
Mmepigana.
Vita vya leo vilikuwa vita vikali guys. Gigi Dola.
Naam.
Nimepigana vita. Nimeletwa nyumbani, tumeletwa nyumbani na ambulance.
Na watatulipisha next month, si?
Tumeletwa na ambulance.
Ehe.
Maana vita vikali.
Polisi akawatoa nguo.
Ah, it's normal.
Wala tufungue pombe tukunywe. Hadi tutafanya tufungue pombe.
Mskado.
Sio, Mungu, wala msikadota inua matako hapa.
Ipi?
Ubinue mwene mkuju.
Nieleze. Nipe JD. Nipe hii, nipe.
Msikado Sandra uwezeni na
Ah, hii nipe shot.
unachanganya nini?
Ah. Nichanganye.
Ah, una wazimu.
Nimezaliwa nikakunywa, nimezaliwa nikikunywa maji.
Uwezi.
Sasa hii hakuna kuchanganya, ni kukunywa dry dry. Nipe vikombe vya shot.
Kwani nilipiza sana.
Gigi Dola.
Naam.
Gigi Dola.
Joy is coming. Olua, Olua, Olua.
Baby, sina unajua Yangu.
Ah ah,
Waja.
Sandra wewe umetuwashia moto TikTok yote mzima imepanic.
mambo ya kesho baby.
Haya.
Gigi, dola nikwambie kitu.
Tunakupigana.
Niambie.
Ngojea.
Mimi nawaambia.
Hebu mbona kuma yangu inafanya hivi?
Imetoka maji.
Nishike. Unaikuma.
Iko sawa, iko sawa.
Haina maji maji.
Iko sawa.
Gigi.
Ehe.
Sikutaja mtu kwa TikTok.
Bebe, unajua umeshtua watu, unajua nini? Wanafikiria tumepigana, hujapigana. Si umevunja tu chupa.
Ah ah. Wanasema nimepigana vita TikTok ukimwi.
Yeah, ukimwi.
Sijataja mtu. Gigi.
Naam.
Kuna mtu amejipima live kwa sababu yako.
Wacha.
Sijataja mtu ukimwi.
Umeona hiyo video?
Wacha.
Yeah.
Wacha wakapimwe. Sio shida zangu.
Na wewe kapicha kako kakae hapo kando.
I don't care.
Mtu amejipima live. Unahangaisha.
Sasa tafanya nini? Ni normal.
Hangaisha.
Watu wamekimbia kupima.
Na bado.
It's normal.
This is just the beginning.
It's normal.
Wewe na kaka mwenda wazimu. Baby, si shots.
Angalia. Alafu ngoja.
Kwa kawaida.
Tukunywe na shot hapo, hutaki tu mix.
Mix nini? Ne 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 ne.
Tutakufa.
Hata kukupa tangu kitambo tukupe sahihi.
Glass la shot kwa kawaida.
Ameta alilewa akainua miguu kwa club, sio shida zake.
Lakini nikalia kwa sababu ya uchungu
Tena.
Simu ikabaki.
wa 2 years ago.
Nikalia naye. Anko akasema
Yes, Sandra.
nikamtongoza.
Bendera
Alitokaza.
Nikamshika mkono.
Mimi sijapenda.
alikunywa naye.
Nikamkiss chooni.
Alikuwa anakunywa.
Baby, chooni.
Weke chai asubuhi.
Wewe ulali.
Shika. Good afternoon, mama, good morning.
Olua, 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 eh.
Wasipigane. Baby, bagi yangu na wallet na pesa zimeenda.
Joy is coming. No, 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 no. Ziko kule. Tadina ziko huko.
Ziko wapi?
Zimepotea.
Hakuna matata.
Kwa mwenye hoteli.
Yes.
Kumbe wenyewe tumewa bure. Tumekuja bure sisi.
Basi tujalipa.
Tumekuja bure.
Nani amewarequestia?
Hatujalipa.
Tumefika, angalia ameita Uber, tumefika hapa nje, tuambie tuna pesa, akasema sawa, hakuna neno.
Mimi.
Ah.
Akasema atalipa next ride.
Sawa.
Tumelewa. Nimelala kwa gari.
Ah.
Kwa nime Gigi Dola.
Ya mtalipa nini?
Naam.
Nilisikia unanyonyanga kinembe vizuri.
Anamumunya, anavuta.
Nasikia ushainyonya soinkei. Vipro.
Musa.
Aki Sandra wewe. Sasa mimi nikutana wapi na Sonic tukanyonana kilembe?
Bye. Bye.
Nimefikiwa.
Hii nimetengeza kule na mwanaume. Yule mwanaume Marasta.
Sonic
Cheers my love.
Nani amekupa hii bangi?
Ati it's normal, it's okay.
Ule mwanaume
It's normal, it's okay. We koma.
It's normal.
it's normal.
Let me drop you up somebody. I'm gonna bring you up. Ati it's normal.
Me.
Ati eti mimi umesikia, ati umesikia kiaki Sandra.
We lala.
Haya.
Sandra mwenye anakuchukia ni chizi, mwenye anakuchukia ni chizi.
Jamani, Sandra. Hi babes.
Mtu akachukia tu Sandra hana akili.
Jamani, Sandra tumempenda, tumemiss. Gigi, Gigi the Blunt, how are you?
Naam, poa.
We Sandra, na unijui mimi? Unijui?
Wewe ni mnafiki.
Mimi huyo?
Unatembea na maadui zangu.
Mhm.
Nimefanya nini?
Wewe ni mnafiki kwanza na kublock.
Kwa, aya, nipe kwanza kosa langu.
Huyu msichana
Ehe.
alikuwa nampenda.
Watu wa ukimwi wameingia, mbona usemi?
Na mimi nakupenda.
Huyu msichana alikuwa nampenda baby. Ni mnafiki.
Na mimi nakupenda.
Alinisengenya kwa Watanzania. Nikatuma recording na kublock.
Wapi? Aya, weka hiyo rekodi, usini block please,
Wanafiki
Wewe ni
au wanafiki
hatukai.
mnafiki.
Wanafiki hatukai.
Kwanza acha nikwambie baby.
wanataka tugombane bebi.
Wewe ulimwambia ngoja.
Jamani, Gigi Dola nisaidie.
Wewe
Rafmuli, open the mic.
ulimwambia ex wangu unampenda.
Wanataka kutugombanisha. Ah, I love you.
Unampenda ex wangu kama nani wewe? Sikupendi tena. Alisema ati mimi, ati yeye anampenda ex wangu. Na mimi ndo nilifanya kamjua ex wangu.
Simpendi huyo ex papi jamani, yule mdogo
Si ni mnafiki.
Mnafiki ablokiwe tu.
wangu.
Wewe ni mnafiki.
Ah. Ah, kwa hiyo hiyo nishajua umepata wapi.
Mnafiki mkubwa.
Lakini mimi nilikuwa naongea nao tu
Toka.
Ah, ah,
vizuri.
Ah!
wewe ni mnafiki.
Wewe
Wasema nini hao?
Huyo nani mwingine
Wajirekebisha nini?
siongagi na wanafiki.
ananiongelea sasa hivi?
Mnafiki.
Mkubwa sana baby.
Nani huyo?
Hatuna time mnafiki.
Alinisaliti huyu na nilipiga na vitu vyake.
Sijakusaliti mpenzi wangu. Jamani, mimi niko na wewe.
Ulinisaliti. Wewe ni mnafiki.
Sauti gani kwa background? Mwambie uache kufanya hivyo, sijapenda.
Ah, ni mtoto.
Mwambie sio wanafiki, mimi nampenda.
Pambana nani?
Hatukupendi.
Power tap the screen guys, power tap the screen tuende to 100K, share live na
Huyo anayeongea ni muone kwanza, kwa sababu mimi
Nini?
mfollow.
nampenda Sandra, hao wengine siwajui.
Nilikodingi. Na
Follow live na mfollow kila mtu.
Nani?
wewe TikTok depression. Unanirekodi unaandika caption mbaya. Caption za uongo.
Ah,
Msalimie Zedadi.
Sandra, hiyo inakuanga blocking, tunawekanga zote.
Guys, Zedadi. Zedadi.
Wewe depression unaandika caption za urongo na mimi unanijua.
Elewa kazi. Sana Sandra. Wacha tap tap the screen, share the live guys.
Tap tap nini?
Mama Kuku.
Ni mama kuku ananirekodi
Kwani mmehang?
Mama Kuku ndo Mama Kuku ndo
anaandika caption za uongo.
Jamani, mwache Sandra atoe la rohoni.
Nani amehang?
Ni yeye.
Ni Sandra ndiye amehang.
Huyu TikTok depression.
Mimi ni yangu.
Eh.
Mimi niko majuu na hangu.
Kwani umemposti Sandra wewe? Mimi namposti Sandra akicheza nyimbo tu.
Mama Kuku ni TikTok depression.
Huyu mama kuku
Mama Kuku tumetoka naye Facebook.
ananitakanga
Zidadi, fungua hiyo mic, kuna balaa hapa. Ah,
Tumetoka naye Facebook Mama Kuku.
chini ya maji.
Mama kuku atakaka Sandra chini ya maji.
Zidadi, fungua mic
What? Yeye ni mzee.
Yeah, ni age go.
utusaidie.
Nikamwambia no.
Hapa kuna mama,
Kiki.
Mama Kuku age go.
Yeah.
Napendanga nini Sandra kama mtoto wangu nakapenda.
Wajua ni Mluya, Mluya kama mimi.
Ah, wapenda kuni?
Hujui?
Hapana Sandra, acha hiyo. Mimi ni rika ya mamako wewe.
Ah, mama kuku wewe mimi.
lakini mama kuku huwezi kumposti mtu na wrong caption. That is what we talking about.
Hakuna wewe umeona caption, unajua Sandra pia yeye anasomanga opposite kama mimi.
Mnafiki anakutetea, mnafiki anakutetea.
Wewe mnafiki kwenda sana mimi.
Mnafiki anakutetea.
Kunywa vipombe. Nita
Mnafiki ameenda, mnafiki ameshuka.
sio yeye.
Ah, mnafiki ameshuka.
Oh, mnafiki aende. Ah,
Mnafiki amerudi kunywa vipombe.
Why mtu ananishusha? Sijashuka, mi sio mnafiki, mi najielewa, najielewa sa.
Sijapenda.
Sandra uko wapi?
Ako kisimani.
Niko Kisimani na Tombo Kakamega na Nyonyo hapa Kisii County.
Haya mama kuku, caption zako huwa zinakuwaga mbaya kwa kweli, uache hizo.
Mama Kuku wewe. Pamela ilikuwa tumekutana na Pamela.
Tena na mama kuku na caption yake.
Rafmulu, open the nani mic.
Cheers basi baby yangu.
Mi nimemiss sauti ya Rafu Muli.
Acha.
Halo.
Mwenyewe si mimi.
Ah,
Ah, ni kitu nani yetu nani?
Ngoja ni
ya usiseme hadharani.
Sasa wamesha kurekodi. Mama Kuku alikuwa hapo asharekodi. Eh. Anaitwa nani yule mwanamke?
Oluwa, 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 eh.
Ngoja, yule demu anaitwa nani? Yule demu kuwa na mchungu, una mkisi.
Kumamake.
Yule demu kuwa na mkisi inaitwa nani? Ah.
na ujumbe tu, yule ex wako, yule ex wako yule bado anakupenda.
Ngoja, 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 ngoja baby.
Na mute yule ex bado anakupenda, anahangaika.
Upige mtu mwingine. Upige mtu. Lakini baby mbona unataka una namba zote za takataka zote?
Ah, nimechoka.
Mimi sijapenda.
Ila
Namba za takataka zote futa. Watu wengine futa namba zao usiweke.
ila simu ya kitambo ibidi ache. Pombe ni mbaya.
Mwenye ameshika zote shida zake. Sijapenda kumamako, sijapenda. Akataka kuongea. Anaona Sandra wananipigia simu. Swana wajiingizana kwenye ugomvi mwenyewe mbuzi wewe. Mpigie basi tu ujue. Mpigie na acha usenge.
Natafuta namba.
Acha usenge mpigie.
Pombe ni mbaya. Baby, nije kwenye niombe.
Basi achana na wapige mtu anajisura lake sasa sijapenda.
Ah ah.
Ah, atatulilio kesho nawe. Atatuanika. Usimpigie tena sasa sijapenda. Atatuanika atakwambia Sandra wampigie simu kila siku. Usifanye hivyo. Futa hizo namba zingine, futa. Ah,
Na jina ya pili sijui.
Futa.
Sandra, watu wanakupenda, wanakwambia Sandra tuongeleshe, tuongeleshe.
Futa namba.
Unajua nimempigia nani?
Pigia mtoto wa pasta. Sijapenda. Ndio huyo, uko sure ndio huyo.
Si huyu.
Sasa useme
Usiifute ile namba ya ex, usiifute jamani, anateseka.
Nipigie huyo.
mpigia simu alafu
Halo.
mpige video, mpige video. Mpige tuone bicho lake likubwa. Alafu kate.
Nyamaza usikie maneno guys.
Unapiga pipi alafu unakata. Usiongee sana. Ina call. Huyo ana internet.
Napigia na begi ya Domino.
Piga mbio mbio alafu unakata. Shit. Mimi lakini mbona umeweka flight mode? Kwani uko kwa ndege?
Nasafiri.
Ndani.
Ah, yule nimempigia.
Huyo piga.
Simu ilianguka hii, sio shida zangu.
Tumechoka na maisha. Mbona umeweka flight mode kwani uko kwa ndege?
Hii dididi lakini hii. Hii.
Ako na simu yangu. Mimi si nimepoteza simu. Usave hiyo namba bwana. Sandra aliona Muna tajana atakuja kudivide story. Story gani? Mpigie basi kichwa kikubwa.
Siashiki.
Basi mpigie kichwa kikubwa chake mwenye ampasuliwa. Mpigie mwingine.
Sasa basi sina tena.
Wewe toa mtoto gani umemwona hapa? Mtoto yu, mtoto witch. Mbona watu wamenyamaza?
Watu wanangojea Sandra aongee, tulikuwa kwa list.
Sandra kona wazimu. Sandra anataka kupigia wanaume wengine ambao wana vichwa kubwa. Sandra unajua amelaaniwa.
Wewe kalale. Ah.
Baby, ile nyama choma hii hapa mbagi mfupi unakula.
Iko wapi?
Tuendelee na list. Gigi list gani ilikuwa? Gigi alikuwa anasoma list.
Gigi.
Na pleasure recording, tulikuwa na pleasure recording ya Sandra na Bosskhan.
Ah, play haina neno.
Ah.
Ama Sandra sio kapa rudie mwenyewe, rudia tu mwenyewe basi.
Mute sana. Wewe unaambia mimi ni mute. Mimi ni mute mimi.
Tukane, usimbakishe hata kidogo.
Ngoja nikuoneshe nimpige nani?
Mtusi. Mpigie basi huyo unaye kichwa kikubwa, mpigie haraka haraka.
Oya, tumpige nani huyu?
Huyo, tafuta tu mtu mpigie hapo haraka haraka. Hai, huyo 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 huyo. Huyo. Kwanza.
Nyamaza, nyamaza.
Nyamazeni, msiongee.
Nyamazeni musikie.
Msiongee.
Msiongee. Mambo kwa mashahidi. Simu ilianguka, angalia iko na makopa kopa.
We, Gigi wa mute. Ah, basi tu mute. Ah.
Acha nishuke tena kafunga live yangu nikaenda.
Basi kuna mwenye amejoin hapa, ule mwenye ulisema na ukimwi, yule mmoja, mimi sijapenda kama umoni unemene nikutaji. Kuna huyu amejoin wamesema kuna ukimwi.
Gigi Dola.
Kwa nini umesema kuna ukimwi?
Na kutumia WhatsApp na watu wenye ukimwi. Majina zao.
Gigi ni kama kuna list.
Nasikia mali safi. Jamani kalale. Ah. Hey.
Acha tuizime.
Guys, I'm sorry.
Wewe mwenye unasema washuke for now, peleka mkundu huko kwa babako, washuke for now, hiyo ni platform yako ya wewe.
Asante.
Ndio.
Block kumanyoko.
Protect me.
Toka hapa, washuke, wamekuja kwako.
Protect me.
Wewe.
Mwambie sasa huyu mwenye amejoin mwenye ako na ukimwi huyu mmoja mwambie ati wewe.
Tuambie Sandra, tunataka problem.
Ni Louis.
Ah, baby.
Louis baby.
Sawa Louis baby, lakini mwambie huyu mwenye amejoin mwenye ako na ukimwi si huyu mmoja, si waambie. Ah,
Gigi Dola.
unaogopa?
Naam.
Wengine hawana ukimwi wanajishuku.
Ah, huyu ako nayo.
Wamenichamba. Wananichamba mimi nakunywa pombe sio shida zao. Na enjoy. Kenya siku nyingo, sasa naenda Uganda.
Ati Kenya ukuji,
Ai, atashuka Uganda.
Ndio nifungwe.
Akuja kaja kwenda na wazimu.
Guys, next flight Uganda, South Africa.
si Kenya.
Mimi nikuja Kenya ndo munishike na mapolisi wenu.
Never.
Si atuendi Kenya nifanye nini?
Never.
Niende Kenya ndo watanifunga pingu za maisha.
Baby usijaribu hata.
Sasa naenda Uganda direct.
Ndege Uganda back, Uganda back.
Nitoka Uganda, South Africa, Tanzania.
Tanzania tuende huko.
Sasa nachezea mambo za bye bye bye.
Mm.
Kenya siendi, ndo wanifunge.
Kunywa basi baby, kunywa. Ongea ukikunywa.
Mbona nifanyishe?
Ongea ukikunywa.
Nikidola.
Usituli ongea.
Naam.
Wewe unapenda kukuma mamboro.
Mboro.
Anataka kukuweka kwa hiyo group yake.
Umenichanganyia hapa
Lakini TikTok depression, TikTok depression anakupenda. Hoja yuko kwa ile live ya Gigi Dola every day.
Haya, waendani, they don't match.
So mjua mama kuku
Mama kuku si zimetoka naye Facebook huyu namjua vizuri sana.
ananipenda.
Ah, atajua mwenyewe.
Chini ya maji alambia underwater.
Ah, sijali. Mtaje huyu mwenyewe, sema na ukimwi yuko hapa.
Gigi mwenye ukimwi amejoin.
Naam.
Yuko hapa, nimemwona.
Amecomment, amecheka. Soma comment.
Nimemwona hapa. Baby nimemwona ukweli, mbona wacheka? Nimemwona ukweli. Amejoin.
Kalale wewe.
Ah, amejoin ukweli.
Mwenye ukimwi amecheka guys.
Acha
Amecheka huyo. Ona.
saa ingine kwangi serious.
Ona.
Si huyu yule mwingine.
Wacha nyambe.
At least Sandra umetubadilishia yako content ukaambia watu waende wajipime. Watu wamekimbia, eh?
Wameogopa.
Wameogopa, kila mtu ameenda kujipima, wenye wanasumbua sumbuanga.
Yeye ashajipima, muulize. We ushajipima, ushajipima, muulize.
Wewe mama kuku umepima live.
Eh, muulize.
Mimi kesho napima live. Wewe umepima live.
Yeah.
Eh?
Ah.
Okay. Wait.
Wakuku.
Hakuna wait.
Mama kuku.
Umepima wewe, mimi napima kesho.
Eh, watu wakapime.
Kalale wewe.
Bebe nakuletea ile nini?
Rosie, chukwani bangi imefunguka.
Ah. Eh, bangi nani amekupatia?
Madrid.
Nani amekupa hiyo bangi?
Simjui.
Umechukua bangi za watu tu hujui mtu na tupa.
Ah, naivuta.
Tupa.
What?
Hujui nani amekupatia bangi amefunga nini?
Uko nani mwenye alikuwa ananiuliza?
Tupa.
Ai.
Mama kuku.
Eh?
Kapime.
Rosie, naomba kukunya please.
Hakika kazi yenye nafanya huwezi fanya ukiwa na ukimwi.
Pima, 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 pima tu.
Unapimwa after every 6 months.
Ah, we pima, usitulize, pima tu.
Rosie,
Sasa msimniletee kitu
Usitusumbue.
Guys, naomba mnifollow.
nipime.
Waomba kukunya saizi, uenda kukunya saizi, uacha watu kwa live uenda kukunya.
naomba kunya.
But you cannot let people uende ukakunya saizi.
Nimevimbiwa. Naenda kunya na wao.
Oh, mwende mkunye yote basi.
Nimevimbiwa.
Baby, ngoja nikwambie yule demu wa jana yule alienda yule watoto yule matako.
Mimi nafanya kazi kwa kampuni ya kupaki chakula, chakula unapimwa damu kila mara we.
Ah, ameenda kutombwa.
Hapo kwa mimi natumwa na nani?
Ameenda kutombwa.
Ona.
Najua, si niliona mimi. Ameenda kutombwa.
Yule mwingine anamtongoza yule mwanamke.
Eh, eh, of course.
Bei hawezi. Yule malaya international. Mwanamke mpaka mkorogo.
Endeni.
Twende wote. Ngoja aende kutoa. Ah, sikutoa.
Tuenda kunyonya.
Ah, astaghfirullah.
Kunya.
Sija.
Fungua mlango.
Ngoja, ngoja. It's normal.
Fungua.
Sandra unakuwa it's normal. Hebu to mute. Gigi to mute. Muendelee na topic zenu to mute.
My darling.
My Sheila.
Oh.
Ugomvi mkubwa Germany ndio.
Huh?
Mama kuku naye ni bisexual.
Shh, to mute basi.
Hapo sasa.
Acha to mute.
Wewe.
Ati mama kuku ni bisexual, laki wewe Sandra.
Kwanza mimi ni ile mende ya ndani kabisa. Sandra wewe wacha kuongelea hivyo mamako. Eh.
Na ule kijana ambaye aliwahi kata tamaa kana kuja live hapa akilia machozi ya depression. Mkumbuke depression ya kwanza mambo yake yalikuwa ni magumu, kufanya kazi hawezi, kwa sababu pia anameza dawa, anameza dawa, unaambiwa ni mwaka kama wa sita. Ugonjwa aliupata huku akifanya biashara ndogo ndogo, sijataja mtu jina.
Alikuwa akifanya biashara zake za kuuza mboga mboga, mayai mayai na vitu vingine. Ugonjwa ndio ulipopatia huko. So alipofika maisha alipozidi kuwa magumu, akakata tamaa ya kunywa dawa. So akawa na kazi ya kulia, kulalamika, kulia, kulalamika. Watu wanakuja wanajikusanya pole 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 pole. Sasa basi akakutana na mtu ambaye ni age go, ambaye pia ana experience ya maugonjwa kama hayo, akamwambia njoo niwe karibu na wewe, mimi ni sawa sana nani, mimi ni sawa sana wewe ni sawa sana mtoto wangu, nitasimama na wewe. Ndio hapo akaanza kunywa dawa, na ukimwangalia kwa umbali wameanza kupendeza, mashavu yamerudi, amerudi na mwili wake kama zamani, baada ya kuwa encourage kumeza dawa.
We?
Unavyoongea wamenipeleka
Guys, mambo ni mengi, muda tu ndio mchache. Mama Kuku, kwani hao watoto wameenda chai, wameenda wapi? Ala. Nyi wote mmeenda wapi? Kwa hivyo ni ukweli mnaenda kusengenya Sandra, si ndio?
Watu wako bado.
Yani, Ati was on my neck yesterday and I'm just thinking.
Leo kimeturamba.
Ah, Peter Kioi hajakula Mary. Peter Kioi na hiyo mboro yake inafika kwa magoti na pia kula wapi? Bora upita si akona mboro kiwete.
Aki mali safi.
Mboro imekaa kama ya punda hii.
Nani, kwani ni wewe ndio alikuahidi ama ni
Peter Kioi mboro ya Peter Kioi ni kiwete. Hata yangu ni kadot lakini natekenya. Yake ni ile imekaa ya punda na isimami. Mboro gani napika kwa magoti wewe?
Uliona wapi?
Mboro ya Peter Kioi bado hujaiona, si inafika kwa magoti.
Ah, siwezi hata taka kuiona juu najua imebeba kale kanyama pale nyuma.
Mboro ya Peter Kioi inafika kwa magoti, wacha nikwambie.
Alafu kachafu.
Umeshaona mboro moja watu wanajua, hamjaiona mboro kiwete.
Juzi kati inasemekana kulikuwa kuna ugomvi mkubwa Germany.
Guys, hii TikTok ni kumoto.
The way I had dinner with Jalas. Jalas aliniambia mimi hakuna kazi anaweza kunipatia, pengine kuadvertise condom. That is what Jalas told me. And I'm not angry because 2026 we are going to be the ones shouting, Jalas must go! We don't want you! Unajua Kenyan politics wangali, the louder you are, the better. Your money don't count though. Uko na pesa, uko na watu wanaweza kupiga kelele, hauna. Sisi ndio bandwagon. Jalas must go!
Sandra, hebu fungua mic tuambie nani wengine wako na makaswende hapa. Watu wamejipima, wengi wameanguka na kifafa.
Here, here, here. This.
Nampigia ankoli yangu tumeelewa na yeye lakini sijui ameenda nyumbani.
Mpigie, mpigie, mpigie.
Anko ashike simu.
Here.
Nimeenda kulewa na ankoli yangu lakini ashike simu. Sijui ameenda nyumbani.
Lala huyo lizima lazima.
Yeah.
Ah, anko hajalewa. Haki ya Mungu.
Hajalewa, hajalewa.
Sisi tumeelewa.
Anasema amelala, yaani amelala sasa hivi.
Mpaka anko yatuambia tupande Uber twende nyumbani.
Mpigie. Kwa nini tena nyumbani?
Inaenda calling, anko hajalewa. Sisi tumeelewa.
Shika here. Kula hii. Ah.
Sandra kunywa maji.
Haezi.
Una wazimu.
Never.
Niongeze pombe.
Never. Akunywa maji why?
Nikunywe maji mimi ni mwenda wazimu.
Why? Kwani amechizi?
Nimezaliwa jana. Kwani mimi ni mwenda wazimu?
Why? Never.
Niongeze bia.
No.
Nikunywe pombe, nikunywe maji.
Never. How?
Nimekunywa maji tangu nizaliwe. Why now? Wewe kunywa maji yako polepole usiniambie.
Kwani umeadmit?
I don't care.
Mtu akilewa ulala. We! Watu wa kweli sisi tulala.
Mimi nilale. Tunalewa mpaka kesho adrai.
Sandra umechizi long time ago.
Wakunywe.
Chukua pombe yako kunywe. Kumanina.
Maybe.
Ah ah. Umbwa hii. Kunywa.
Tugawanyane basi tule.
Kunywa, cheers. Vuruta.
Ngoja nimekula mkate kaninyonga. Sasa hii imeteremsha. It's normal. Yeah.
Nasikia mtu
Yeah.
ule mwanaume
Mweupe tena.
huyo kutulia mapombe alinyonywa mkundu.
Friday. Friday.
Alinyonywa mkundu. Na ule msichana wa
Friday.
Ah, nani amenyonya mkundu baby?
haki ya Mungu bebe alinyonya.
Nani amenyonya mkundu?
Alinyonya mkundu na ule msichana wa kuinua hivi matako.
Saa ngapi umenyonya mkundu saa ngapi?
Walinyonya na kitambo ameniambia.
Ngoja, Kate na Nadia walikuwa wapi?
Oh.
Ah, usitake kuhusu watu wa TBT.
Ah, Angalia.
Asu.
Angalia. Yule ametununulia drinks. Yule ndo amenyonya mkundu.
Amenyonya mkundu na ule msichana wa
Na nani? Na wao macha pombe yetu ikunye wenyewe.
tuoneshe.
My Lord. Oh.
Ni mimi nikitingisha matako.
Jesus, I don't.
Mwajuaje?
Ni mimi nikimswera, ni mimi nikiswera na ule kijana.
Friday enjoy though.
Wait.
Oh, basa nilikuwa na swear sana. Lo, guys.
See,
Zero, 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 zero.
How
something fair.
Scheiße.
See, I shall sleeping.
Ashao mimi.
Friday was sleeping.
Sasa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.